Azimio, lakini tukasema asiyekubali kushindwa. Na mimi nauliza, mnataka maandamano ama tuwafanyie kazi? Mnataka maandamano ama tuwafanyie kazi? Kwa hivyo mimi nimeshikana na mjumbe wenyu Ngogoyo, hata tulikuwa hapa 2 weeks ago, na wajumbe ambao ni wenzangu pale kwenye bunge, ili tuhakikishe ya kwamba tutaangalia gharama ya maisha, tutapitisha zile laws ambazo zitasaidia nyinyi ili bei ya maisha iende chini. Lakini tungetaka kusema this nation is a very special nation, na hatutaki mtu hata mmoja aharibu nchi ya Kenya in the name of selfish interest. Mungu awabariki sana, tuombee nchi ya Kenya, na kwa kanisa tunasimama na nyinyi, na wale ambao wanaharibu kanisa tuseme shetani ashi. We cannot generalize everything about the church. We know kuna wale ambao ni genuine na wale ambao si genuine, tuwatoe katika society yetu ili tuendelee kuabudu Mungu, kwa sababu nchi ya Kenya ni nchi ambao ni watu wanaamini Mungu. Mungu awabariki sana na mpokee salamu kutoka kaunti ya Murang'a. Asanteni sana.
Your Excellency Riggy G Rigathi Gachagua, mama wetu, mama wa kiroho, Daktari Dorcas, all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa namna hiyo. Asanteni sana. Majina yangu naitwa George Koimburi, mbunge wa Juja. Na siku ya leo tuko hapa sababu ya mwenzetu Kimotho ambaye amemkumbuka Mwenyezi Mungu akaja kusema asante. Pia tuseme asante pia kwa serikali yetu ya William Samoei Arap Ruto na Rigathi Gachagua. Wameweza kubalance mambo yote katika serikali yao. Wameweza kutupea viti hata katika hii Kajiado yetu. Lakini kwa serikali ambazo zimepita tuliona walikuwa na mambo ya kuweka watu wao kwa serikali. Lakini hii serikali ya William Samoei Arap Ruto tutaiunga mkono, tutaendelea na hii serikali kuhakikisha ya kwamba hata huyu mzee wa maandamano amerudi na atuunge mkono pia sisi kama serikali. Jambo lingine niwahakikishie ya kwamba nilisikia akisema ati tarehe 2 atatokea kwa maandamano. Ajue mimi kama mbunge wa Juja, mimi ndio nilisimama kidete nikauza uoga kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, na Uhuru akaangamia na akazimia pamoja na hii serikali yao ya nusu mikeka. Sisi katika serikali ya William Samoei Arap Ruto hatuna mkate nusu. Tutaendelea kuunga serikali yetu mpaka mwisho, wakuje tung'ang'ane na wao, na tarehe 2 tunawagojea hapa hapa town ya Nairobi. Sisi kama watu wa biashara za Nairobi hazitaharibika tena. Hata wao wajue wako na biashara zao, hata sisi tunaweza tokezea tuziharibu. Hatutakaa kimya tena. Mbarikiwe sana, tunawapenda sana. Lakini kuna mjumbe wenu hapa anaitwa Ngogoyo. Si mnampenda huyu jamaa? Huyu jamaa ni mchapa kazi ama si mchapa kazi? Ni mchapa kazi ama si mchapa kazi? Huyu jamaa amewatetea nyinyi watu wa Kajiado pale kwetu bungeni. Kila siku jamaa husimama na kuongea mambo ya Kajiado. Na nishukuru His Excellency, siku ya jana ulitangaza barabara ya Kajiado itatengenezwa. Na mimi ninajua serikali ya William Samoei Arap Ruto wakitaja kitu inafanyika. Huyu jamaa amesukuma hiyo maneno, na ninajua hiyo barabara kuanzia next week itaanza kujengwa. Mbarikiwe sana, tunawapenda sana. May God bless.
Kajiado hoye! Kajiado hoye! Your Excellency Deputy President, Your Excellency Madam Dorcas, wabunge na wote walioko hapa, mawaziri na makatibu na ndugu yetu ambaye tumetuleta hapa PS of Forestry.
Yangu ni machache, ni kusalimiana na kusema Your Excellency, nikiona mmekaa next na jamaa anaitwa Lenku, mimi najua serikali imechukua mwelekeo ulio sambamba. Ule jamaa wa kitendawili naona akienda kuachwa peke yake, na akiachwa peke yake atakimbia hii barabara, atachoka. Kwa hivyo tuchukue mwelekeo huo na tutasaidika sana. Huyu jamaa aliwatumikia kama MCA na sasa mkasema amefanya kazi vizuri. Mnamtambua? Mnatambua Ngogoyo? Sasa mkampatia kazi na si anafanya kazi vizuri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi naitwa Kagombe kutoka Gatundu South.
Watu ya Kajiado, Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, our Deputy President, Her Excellency Dr. Dorcas Gachagua, our CSS ambaye wako hapa, PSS na wakubwa wote, viongozi wote wa kanisa, wa vijana, ya kina mama. Bwana Yesu asifiwe tena. Nachukua hii nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu amenifikisha hapa. Nimefika hapa, nimealikwa na mjumbe wenu Onesmus ambaye amesimama hapa, na ninapenda kusema asanteni kwa kuchagua huyu Onesmus. Yeye ni mtu anaangalia mbele sana. Kwa hivyo mko na kiongozi tosha. Asanteni kwa kuchagua Lea ambaye ni mama county wenu. Tunafanya kazi pamoja na hata tumepatia hii uongozi katika kule kule parliament, sababu she's a young parliamentarian, tumepatia yeye uongozi kule. Kwa hivyo bado wako na safari yake kubwa. Asanteni sana kwa kuchagua wale wote ambaye mliwachagua viongozi wenu. Tunashukuru sana His Excellency the Deputy President kwa kuweza kuzunguka Kenya yetu, kuzunguka kwa mambo ya maendeleo. Yeye anaelewa kwamba amefanya kazi mingi sana Nakuru, ndipo nikasema nitaenda kumpatia backup hapa Kajiado. Amefanya kazi ya makanisa na amefanya kazi ya mashule kule kwetu. Kwa hivyo mimi ninasimama hapa, ninaitwa Liza Chelule Wanjiru, mimi ndio mama county wa Nakuru, na nimelete tu risala zangu za kusema asanteni, nimelete tu salamu zangu za heri njema. Pongezi sana Bwana PS, Bwana Kimotho. Pongezi sana, Mungu akupatie nguvu na akupatie baraka yake uweze kutuhudumia katika nchi yetu ya Kenya. Tunawapenda sana. Nikirudi niseme nini Nakuru? Your Excellency, unangojwa next month in June uje ufungue makanisa ambayo ulijenga na mashule ambaye ulitusaidia wewe kama Deputy President. Nakupenda na tuko nyuma yenu tukiwa na kiongozi wetu, President wetu His Excellency Dr. Ruto. Tuko pamoja. Mungu awabariki sana. Mambo ya maandamano tulikataa kata kule Nakuru. Hatuna hiyo mambo na hatuna haja naye. Asanteni, Mungu awabariki.
Watu wa Kajiado, Bwana asifiwe. Tusalamiane hewani, Bwana asifiwe. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, Mama Gachagua, CS, PSS, tuko na and Governor wetu, all the MPs, Senator and all the leaders present. Jina langu ni Beatrice Kemei, Mama County wa Kericho. Na nimefurahi siku ya leo kuona watu wengi. Mimi nilifikiria sisi watu wa Kipsigis tumezaa sana, lakini leo nimeona hata Wamasai wamezaa. Tunasema asante sana. Ya pili, nataka kushukuru wewe Your Excellency pamoja na His Excellency the President kwa kuchagua huyu ndugu wetu Kimotho. Mimi niko kwa Committee in Parliament of Environment, Forestry and Mining. And I want to confirm, Your Excellency, siku ile tulivet yeye, he did extremely well. He's very mature vile the preacher said. Sa nataka kuconfirm hiyo kazi ya 15 billion trees itafanyika. And I want to congratulate you for that. Ya pili, Your Excellency, huku Rift tumekubaliana ya kwamba wewe na president mtashikilia hii nchi. Hii ndio nafasi wananchi waliwapatia. And you have our support because you are a very mature government, as I use the words of the preacher. Why am I saying so? You are so inclusive. All the people of this country support you. All the All the tribes of this country are behind you. Tunasema we are supporting you, and especially women, they are in your support. And finally, Your Excellency, nataka niseme ya kwamba nikiambia watu wa Kajiado, hiyo maneno ya maandamano ilikuwa maneno ya zamani. We cannot be going back and going forward. Mature people say one word and they go for it. So Raila Odinga should trust the process. Alikubali ya kwamba hii bipartisan itaanzika na amerudi nyuma akisema maandamano. Nataka nimwambie ya kwamba wewe Raila Odinga, vile ulikubali, why don't you trust the people all the parties have given forth? And those are the people we have elected, those are the people we have chosen. Trust the process and leave the government of Rigathi Gachagua and William Ruto to take over. Once more, congratulations and God bless you. For our brother here, watu wa Kajiado North, you chose the right person. Huyu ndugu yetu Onesmus, tuko na yeye kwa kamiti moja, na yeye pia tuko kwa kanisa pamoja, Bunge Fellowship pamoja na Lea. Tunasema asante hata na seneta wenu. Mungu awabariki sana. Thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mama Pastor Dorcas, itifaki nikizingatia, kwa majina naitwa Faisal Badir, mbunge kutoka kule Msambweni, kaunti ya Kwale. Mumepokea salamu kutoka Msambweni? Bas hata mimi pia nimekuja hapa leo kusimama na ndugu yangu, rafiki yangu Ephantus Kimotho, kwa sababu mimi katika bunge la kitaifa pia mimi niko kwa hiyo komiti ya mazingira na misitu. Na niseme Mheshimiwa Naibu wa Rais na Rais, mumetupatia ama mumeweka Kimotho mahali ambaye anastahili. Ni jamaa ambaye ako na ideas mingi na atashirikiana na waziri kuhakikisha hii department ya forestry inaendelea mbele na kuweza kufikia ile presidential directive ya kupanda miti bilioni 15 kwa sababu ya mipango mizuri ambayo ameweka. Mwisho niseme Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi kule Kwale kulingana na ile nidhamu ya wanaume ni laana kwa mwanaume kuweka sufuria juu ya kichwa, kwa sababu tunajua kazi ya sufuria ni ya wamama kutumia kwa kupika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, kule Kwale maandamano tumekataa na hakuna, na nimesikia watu wa Kajiado namna hiyo, maandamano hakuna. Sisi tunataka kumpatia rais na naibu wake nafasi watufanyie kazi, kwa sababu wako na mipango mizuri ya kuendeleza hii nchi ya Kenya. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe katika timu ya Kenya Kwanza, wewe ni defender. Tunaamini mtu hatakupita kufikia Mheshimiwa Rais. Sisi tunasema Mheshimiwa Rais tumpatie nafasi afanye kazi, wewe defender huko. Mpira ukipita mtu anaangushwa chini, na tunaamini kwa hiyo kazi yako. Na watu wa Kajiado North mumefanya vizuri kuchagua Mheshimiwa Ngogoyo. Huyu ni kijana pale ndani ya bunge, ni first time yake, lakini anasoma haraka haraka na anazidi kuwatetea ile haki yenu pale ndani ya bunge. Na kile tunaomba ni consistency, mchague viongozi kwa mara kadhaa kadhaa ili waweze kuwafanyia kazi. Mumshikilie huyu kijana, mumchunge ili na yeye azidi kuwafanyia kazi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, our second lady, governors present, CS present, CAS present, PS, and my colleagues, na wananchi wa Kajiado, hamjambo. Your Excellency, kwa majina naitwa Mohamed Abdi wa kutoka kule Mandera County, eneo inaitwa Lafey. Mimi naye nimekuja leo kusherekea na ndugu yangu Kimotho. Your Excellency, as my colleagues have said, you have chosen the right people in that docket. Madam Waziri na huyu PS wake wanasaidia, and actually they have implemented already the presidential directive of planting the trees. As we speak, Your Excellency, even my constituency, we are planning to implement urban forest in Lafey constituency, Your Excellency. So wanafanya kazi. Your Excellency, nikimalizia, unajua wenzangu wameongea na siasa tumeongea na wananchi wamesikia. Your Excellency, ile ajabu umefanya hasa wewe, kwa sababu wengine walikuwa kwa hizi viti na wameshindwa hata kupata kufika mahali wewe umefika, na wewe umechaguliwa tu mara moja kama MP, hata hujawahi kuwa chairman wa kamati, na umekuwa Deputy President of the Republic of Kenya. Your Excellency, hiyo ni ishara ya kwamba wananchi wa hii nchi wako na imani na wewe, na watu wasikuambie. Your Excellency, sisi, mimi hasa nilikuwa kwa hiyo mlengo ingine, mimi nilikuwa kwa Jubilee, na nataka nikuambie leo hapa tuko na future party leader yetu hapa, Your Excellency. Ile mzee mwingine tumefukuzwa kwa chama. We only have one governor who was elected as a Jubilee, na hiyo ndio tunampatia hiyo kiti ya party leader ya Jubilee, Your Excellency. Na leo amekaa na wewe hapa, hiyo ni ishara ya kwamba anafanya kazi na serikali, na sisi wote tunafanya kazi kwa serikali. Before niketi, Your Excellency, nataka nichukue fursa hii kwa sababu ulikuwa umesema hii serikali ni ya shareholders, na juzi tukiwa kwa hiyo BG, sisi tulikuwa tumekuja BG ya Kenya Kwanza State House, umetupatia share kidogo kwa hiyo share ya Kenya Kwanza, na hiyo kwanza tunashukuru, na tunajua vile tumeshikana na wewe utaongeza tukiendelea huko mbele. Asante sana na Mungu awabariki nyinyi wote.
Tateremsha hii. Hapo. Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, Her Excellency, Pastor Dorcas Rigathi, my name is Dr. Edwin Mugo Gichuki, mimi ni mbunge wa Mathioya constituency huko Murang'a County. Huko Murang'a County sisi tuko nyuma ya serikali ya William Samoei Ruto na Deputy President Rigathi Gachagua. Leo tumekuja sababu ya PS Ephantus Kimotho, na Your Excellency, ukiona tumekuja kutoka huko Mathioya karibu na huko kwako na watu wengine wametoka Northeastern, that shows you that this PS is a good man, just like what you say. He's an honest man and he's a trustworthy man. To PS Kimotho, wewe ile kazi umepewa na rais na deputy president ni kazi kubwa sana. You are the key to solving the food insecurity in this country. Because without trees, hakutakuwa na mvua. Ya mwisho, Deputy President, mi nataka kuuliza wakaazi wa Kajiado. 2027, tunajua hiyo kwa William Samoei Ruto ni walkover. Sisi 2027 mtasimama na William Samoei Ruto? Ikifika 2032, Rigathi Gachagua anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Nionyesheni wale tutasimama na Rigathi Gachagua kwa mkono. Asante sana, Mungu ambariki.
Yes. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, our good lady, the second family, Madam Dorcas, CSS present, governors present, the governor of possibilities here, the PSS present, the CAS present, members of parliament who are present, all protocol observed. Hamujambo watu wa Kajiado, hamujambo? Hamujambo tena. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Yakub Adow Kuno, ni mbunge kutoka sehemu ya Bura, Tana River County. Mumeona ya kwamba hapa leo tumekuja kujumuika pamoja kutoka Mandera, Tana River, Kiambu, kila county imekuwa represented hapa leo. Hilo ni ishara nzuri kwa PS yetu. Na mimi kabla sijaendelea, niko katika committee ya Environment, Forestry and Mining. Nilikuwa na niko na mheshimiwa mbunge wa hapa ambaye kusema ule ukweli, kama mtu hasemi mambo ya uongo, mheshimiwa, watu wa Kajiado North, nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa kumchagua Mheshimiwa Ngogoyo.
Ni kijana mdogo kwa umri, lakini kwa maarifa na kwa masomo na kwa uongozi ametimia na ako sawa katika kuchapa kazi. Mheshimiwa Ephantus Kimotho, kusema ule ukweli, sisemi hapa kwa hii mkutano, bali nimesema katika mikutano zingine ya kwamba ukiongea ile ueledi na tajriba ambayo unayo, mtu atajiuliza ulikuwa ni environmentalist ama ulikuwa forestry kitambo. Na nakumbuka ya kwamba haukuwa katika hiyo department, ulikuwa katika mambo zako zingine. Kwa hivyo nataka kuambia shukrani ya kwamba Your Excellency, you have given the right people to the right positions. CS Environment is working very closely with the National Assembly because she was a politician and she is working very closely to us. Sasa nataka kuwashukuru na kuambia kitu kimoja. Mimi nimevaa kofia mbili. Ya kwanza ni kuwa mbunge wa Bura. Ya pili niko hapa chama na represent chama inaitwa Upya. Mmesikia Upya? Nilikuwa upande hiyo ingine. Na ni wale watu ambao hawana shares kwa hii serikali. Lakini namwambia Your Excellency, ukimwambia mtu ukweli atakasirika wakati huo, lakini baadaye atakupenda. Unajua wanasiasa wanapendanga ile kitu ya kushikilia kwa roho, aende aongee huko atende mengine. Lakini venye umesema siku hiyo hivyo, wengine tumeshtuka, lakini tumekubali ni hivyo ndo venye vitu vinafaa kufanyika. Lakini katika hiyo serikali wanasemanga the success of today is not the success of tomorrow. You are the deputy president of the Republic of Kenya today, but that is not the full stop. You are headed somewhere. So we need each other. Let us work together, Your Excellency. Thank you. Na Mungu.
Watu wa Kajiado tusalamiane. Tusalamiane, tusalamiane kwa jina la Yesu. Yesu asifiwe. Mungu asifiwe. Mheshimiwa Naibu wa Rais na Mama Dorcas, mawaziri, Mama Soipan na Waziri Njeru ya Land, PSS wote, Mheshimiwa Lelengu ambaye ni gavana wa Kajiado, Mheshimiwa pia gavana mwingine, wabunge wote wenzangu na watu ya Kajiado, enda suba. Enda suba. Mheshimiwa Naibu wa Rais, siwezi sahau kusalamia kanisa. Kanisa tusalamiane. Najua karibu tusahau tuko kanisa. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Kitelayo Lentutu kutoka Narok South. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, ningependa kwanza kushukuru serikali yako na serikali ya William Ruto. Sisi tukiwa Masai naona mmetuweka mahali inafaa. Na mimi ningependa kushukuru rafiki yangu Kimotho. Ni PS amepata kazi juzi na tayari ile kazi amefanya katika nchi ya Kenya ni kazi ya maana. Na siwezi sahau kushukuru Mheshimiwa Soipan ambaye mimi ni mbunge wake. Ile pressure Kimotho ananiweka Narok South, ananiambia unajua wewe unasimamia constituency ya waziri wangu. Mimi nataka 49 million trees ipandwe hapo. Hata juzi rais akaniambia wewe umepanda 49 million trees, nikamwambia kwani wameongea wapi? Kwa hivyo mimi ningependa kushukuru hiyo waziri sana sana, na ningependa kushukuru kwa kutupatia waziri Soipan. Watu ya Kajiado, mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Lenku. Mimi naona viongozi wa Kajiado wameshikana, wamekuwa kitu kimoja na wameingia ndani ya serikali. Ya pili, nataka kusema maneno ya maandamano, sisi tukiwa huko Narok tunaona tu kwa TV huko Kibera. Tunaomba hii watu ya maandamano watupatie nafasi tusafishe ile chafu wamewacha nyuma. Badala ya kuja kusumbua sisi, naibu wa rais na rais akijaribu kuondoa ile uchafu waliwacha nyuma, wanakuja kupiga masufuria. Hata hatujai kusikia mwanaume anaweka sufuria kichwa. Tunaomba tafadhali kwa heshima waondoke, wapatie serikali ifanye kazi. Na mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi najua tutakuwa na wewe next week constituency yangu. Unakuja kupeana matitle na unakuja ku launch maneno ya maendeleo. Unakaribishwa na unangojwa sana. Asanteni.
Watu wa Kajiado hoye! Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, Second Lady Pastor Dorcas, Waziri wa Madam Soipan na waheshimiwa wote walioko hapa.
Mimi naitwa Danson Mwashako, ni mjumbe wa kutoka Taita Taveta, eneo bunge linaitwa Wundanyi. Mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuja kwangu hapa, kwanza nimemwona gavana wangu kutoka Taita Taveta pia yuko hapa. Nishukuru sana Naibu wa Rais. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuongea kwa mkutano ambapo umeketi hapo Naibu wa Rais. Najua tulikuwa nayo bunge tamu iliyopita na sasa ni naibu wa rais. Kweli Mungu ashukuriwe. Basi naibu wa rais, kuja kwangu hapa ni kwa sababu ya PS Kimotho. PS Kimotho nilimjua kabla achaguliwe kuwa PS. Na vile mmoja wetu amesema, wakati tuliposikia jina lake limetajwa, sisi tulishukuru na tukaomba sana ili tuapitishwe bunge mara moja na aanze kazi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nikwambie uliochagua hawa, Mheshimiwa Waziri tulikuwa naye bunge iliyopita. Tayari mimi nilienda ofisi yao pamoja na PS, wana mipango mizuri ya Taita Taveta. Sasa leo ilipokuwa ni siku ya kuja kumshukuru Mungu, nikasema nitakuwa hapa ili nimsupport rafiki yangu na niseme kwamba ile mipango amepanga ya Taita Taveta, naibu wa rais, na ndio manake nimeona gavana hapa. Ile mipango ya shares, naibu wa rais, Taita Taveta tunaomba utuongezee shares. Manake hata kama pengine support yetu ilikuwa kidogo, nataka kuhakikishia naibu wa rais, ile mpango mmeweka, sisi kama watu wa Taita Taveta tuko imara tukisupport mipango ya serikali ya kitaifa, kwa sababu tunajua sisi mahali tulikotoka na mahali tunakoenda ni muhimu tusimame, tushike serikali mkono ili tupate maendeleo. Mimi nasema hayo mafupi, lakini rafiki yangu Ngogoyo, hawa watu naona wanakupenda sana, naona wanakupenda sana, na niwahakikishie kwamba kijana huyu mmetuletea bunge, najua alikuwa kansela hapa na sasa kule bunge anachapa kazi vizuri, tutafanya kazi na yeye, na upange siku ingine turudi kama wabunge peke yetu, ili kusikuwe na protocol mingi, tuje tufanye siasa na tufanye maendeleo. May God bless you all.
Kajiado eh? Kajiado ah. Thank you, Your Excellency, Rigathi Gachagua and Her Excellency Pastor Dorcas. Andũ a Kajiado mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ mwendete Ngogoyo? Koguo nĩ inyuĩ mũiyũrĩte gũkũ. Your Excellency, hawa watu wa Kajiado, mimi nimekuja tu kuwashukuru. Kuna wakati tulikuja hapa na wewe na Dr. our President Dr. William Samoei Ruto, na niliongelesha hawa watu wa Kajiado nikawaambia tafadhali mtuchagulie Ngogoyo na mkatupatia Ngogoyo. Nimekuja kuambia asanteni sana. Ya mwisho, Your Excellency, wakati wenye Ngogoyo alikuja kule bunge, tumekuwa marafiki sana na yeye, na alikuja na waheshimiwa hawa wa Kajiado, wakaniambia pale Kajiado ni kama wamesahaulika kidogo, na nikakuja kwako kama mama kaunti wako, nikakuelezea watu wa Kajiado wangeomba wakuja waongee na wewe, kwa sababu walikuwa wanataka wapatiwe kiti ya PS na ndio ukawapatia Kimotho. Mimi nataka kukushukuru na watu wa Kajiado, asanteni sana. Ile kitu tu ningetaka kuomba, nimeona gavana wenu hapa. Tafadhali Your Excellency, before tutoke hapa, nataka gavana wa hapa Kajiado hata yeye aokoke, tumwekelee mikono. Huyo mtu wa Azimio akikuja hapa, si ndio hivyo? Kwa sababu hatuwezi kubali ati mtu wa Azimio akikuja hapa mwenye anatufanyia maandamano, alafu gavana wenu ako hapa leo, lazima tumwekelee mikono ndio aokoke. Si tumekubaliana? Otherwise nimesema asanteni sana, mimi nawapenda sana na ninapenda mama wenu wa kaunti sana, na mama wenu wa kaunti ni wa nguvu sana. Yeye ndio tulipatia kiti ya mama, yeye ndiye amesimamia wamama bunge. Huyu Ngogoyo muendelee kumshikilia na Kimotho, asanti sana na congratulations, asanti sana kwa ile support unatupatia. Mimi naitwa Mukami wa Maendeleo Mashinani, mama wa Deputy President. Asanteni sana.
Asante sana. Your Excellency, hawa wawili wametoka Nakuru na wamechelewa. Sijui kama niwapatie ama niwakataze, Your Excellency.
Okay, chairman wangu anaitwa Gikaria, nilikuwa tu natafuta njia ya kukuombea. Kuja, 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 kuja.
Asante sana Onesmus. Watu ya Kajiado hamjambo. God is good and all the time. His Excellency the Deputy President, nimepole nimekuja nimechelewa. Na ni jam imetusaidia, imetushika hapo Gitaru hapo kwa ukikata ukikuja, lakini hata hivyo tuko hapa. My dear CS Waziri Soipan pamoja na my brother Bwana Njeri kutoka Nakuru, mandugu zangu ambaye wako hapa wote kutoka bunge pamoja na Mama Dorcas. Asante kwa kukuja siku ile Nakuru. Ulifanya my wife na hata yeye akaanza polepole hii maneno ya kwenda kwa kanisa. I want to thank you very much for what you did in Nakuru. Your Excellency, sikuwa hapa wakati mapasta walikuwa wanaomba. Na mimi ni Mkatoliki na sisi huwa tunasikiza sana vile padri wetu anatuambia, na sisi si watu ya kama kufuata Mackenzie, hapana, ama ule mwingine. Sisi ni watu tunasikiza wale watu ya dini, na tunakuomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na pengine nyinyi hamjui Gachagua. Unajua wengi walimwangalia wakasema hajui kuvaa, hawata wakujua sijui hajui anakaa namna gani, lakini mimi walisema mambo mengi sana kumhusu, na hata mimi nilipokuwa tukichaguliwa, kwa sababu tulikuwa tumekaa pamoja. Unajua rais, naibu wa rais nilikaa kama ile watu waliambiwa kwa Biblia ati kiongozi atachaguliwa kesho mwenye ana upara, tukanyoa nywele, lakini uchaguzi kaahirishwa. Lakini wakati deputy alipokuchagua, that is the turning point ya mambo ya siasa na kushikilia rais wetu William Samoei Ruto. And I want to thank William Samoei Ruto for having picked you as his deputy. Na kama vile mmoja amesema wewe unacheza hapo nyuma, mtu akikuja mbaya, piga ngware, piga kiatu kabisa, na wewe ndio defender wa mwisho, tushikilie, na wewe ni mtu uko na msimamo. We want to thank you for the good work that you're doing and particularly pia kwa kusimama na ile msimamo moja. Wewe hapana mtu ya kuyumbayumba, vile tu rais sasa alikuwa, hata wewe enda namna hiyo. We want to tell you tutakupatia all the support and of course with the blessings of and maombi ya Dorcas, mi najua Mungu atakufungulia. Unajua nimesikia hapa nyinyi watu ya Kajiado mko na tabia mbaya kidogo, eh? Si wote. Unajua mmoja hapa amesema tunaona tuko na maono ya rais 2032, mkaanza kusema Ngogoyo. Nyinyi wacheni hiyo mchezo wenu, eh? Huyu Ngogoyo anatosha kuwa rais? Rais wa 2032 ni mmoja tu na hako hapa na sisi, si namna hiyo? Na tena nyinyi niwaambie watu ya Kajiado, mujichunge sana, kwa sababu unajua tukianza kuona anainuka sana tutakatakata yeye mguu kidogo, eh? Mnampenda huyu Ngogoyo kabisa? Unajua mimi nimechaguliwa kwangu mara tatu. Sasa hii ingine nimeamua, hata tuliongea na Manje the former MP, kwa sababu tulikuwa kamati moja, nikamwambia sasa mimi nitakuja kusimama hapa 2027 kama MP, eh? Hamtaki hiyo maneno ya mwisho, kwa sababu naibu wa rais uko hapa. Unajua ulipokuja Nakuru niliomba Biblia na Biblia nilipewa, lakini mwenye alinipea Biblia aliniambia nianze na Old Testament, nisianze na New Testament. Akanipea hiyo nikasoma ile tu kitabu ya kwanza. Nilipofungua namna hii ikanipeleka kwa ile, unajua nisikae kama Moses Kuria mwenye anasema katika kitabu ya Moses na hakuna kitabu ya Moses kwa Biblia. Ninakuwa very careful. Katika kitabu kwa hiyo Old Testament ya Leviticus 24 kutoka mstari ya 19 Mpaka 21 inasema an eye for. Saa zingine, naibu wa rais, tuache kucheza cheza na hii watu. Saa zingine wakituletea maneno tunaenda na wao vile inatakikana, kwa sababu hawawezi kutusumbua hii miaka yote. Huyu amesumbua watu kila wakati. Saa hii mimi tupatie nafasi. Hata sisi tumesema Nakuru hakuna maandamano. I want to thank you for the position that you have taken. Kwa Kimotho, wewe ulikuja before kamati yangu. Kamati yangu mimi ndio chairman wa mambo ya misitu pamoja na hawa. Na tukakuangalia sana tukaona ni kama utoshi. Lakini tulipoanza kukufanyia ukaguzi watu ya Kajiado, ikiwa kuna mtu ambaye, na tunakuambia wewe na wewe uchunge bwana Kimotho. Hapana simama hapo uone watu wengi alafu fikirie utakuja kutoa ngogoyo hapo. Unajua saa nyingine mnaonaga hapa unaanza kuona sasa umefika sasa ati umetosha. Wewe kama unataka tukufute kabla hujamaliza miaka 5 uanze kufanya hiyo mchezo. Kwa hivyo unajua nimeona hapa ati anaangalia hivi anaona watu wamejaa, anafikiri anaweza kuwa MP. Hawezi bwana. Si huyu ndio alikukagua na akakupitisha. I want to tell what ya hapa Kajiado. Huyu kijana kila kitu ambaye tulikuwa tunampatia, asilimia ile alipata kidogo. Kwanza kumwangalia ni kijana akapata 95%. Si yeye ni kijana? Kuangalia tena ni mtu anaenda kanisa tukapatia 99. Kuangalia ile mambo average tukampatia 98%. And I want to thank you Bwana Kimotho for the good work that you are doing katika ministry yako. Of course, madam, unajua nilikuwa nikisema lakini mimi namuombea kiti ya waziri. Waziri, hapana zai bado. Hiyo huko mbele labda uanze na kitu kama sports namna hiyo na youth ukikujaga namna hii. Kwa hivyo bwana mkubwa, huyu kijana tumwangalie in 2027 akienda mzuri kwa Ministry ya Forestry, tuone kama tunaweza, lakini hapana MP. Tumekubaliana. Asanteni sana watu ya hapa Kajiado, na huyu kijana Ngogoyo mumpatie support namna hiyo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.
Your Excellency the Deputy President, Her Excellency Bishop wetu, mawaziri ambao wako hapa, ma PS, wabunge wenzangu, the clergy na wananchi wa Kajiado, amjambo. Bwana Yesu asifiwe. God is God and all the time. Naitwa Samuel Gachobe, mbunge wa Subukia. Your Excellency, I'm very sorry ya kwamba nimekuja nimechelewa, lakini nilikuwa na mazishi ya familia na PS Kimotho ni rafiki yangu na lazima ningefika. Kwa hivyo nashukuru kuwa hapa, na nipo wakati napewa hii microphone nasikia Ngogoyo. Kwa hivyo hata mimi nasema Ngogoyo ako. Niseme Ngogoyo nilimjua akiwa kansela, MCA wenyu na tukawa marafiki. Nasema congratulations kwa PS Kimotho kwa kuwa PS, na nikuombe kwamba wewe umetoka Kajiado, lakini sasa wewe ni PS wa Kenya mzima. Kwa hivyo ushughulikie Kenya mzima tukiwa sisi wote, ili tuhakikishe kwamba misitu yetu imerudi venye ilikuwa kitambo. Your Excellency, tunashukuru ile kazi unafanya sana sana. Sometimes watu wanalia ati kwamba unaongea sana. Kama uongei, ni nani ataongea? Ni nani ataongea? Si anafanya kazi mzuri ya kusimamia William Samoei Ruto. Kwa hivyo tuko nyuma yako wakati unasimamia serikali yetu. Yangu tu ni kushukuru watu wa Kajiado kwa sababu kama amunge support serikali yetu ya UDA, leo Kimotho angekuwa PS. Kwa hivyo nyinyi ndio mlichagua na mkafanya Kimotho awe PS wetu. Mimi niseme ya kwamba Tumetoka safari ndefu kwa amani, tukafanya uchaguzi wa amani, tukamaliza. Sisi wa Kenya tunahitaji amani katika nchi yetu, na sisi hatutakubali mtu mwenye anakuja kuvuruga amani ya nchi yetu, kwa sababu ile kitu tunahitaji katika nchi yetu ni amani ili uweze kufanya kazi yetu. Na niulize hivi, wakati tulimaliza uchaguzi na tukawa na amani yetu, kabla hii mtu akuje kuongea, sisi tulikuwa na amani? Sisi tuko na shida ama huyo mtu ndio ako na shida? Si masaa yake imeisha? Wacha tukubali aende retire, sisi tuendelee na amani katika nchi yetu. Kwa hivyo sisi tunasema hatutaki maandamano katika nchi yetu, sisi tunataka amani ili tuweze kuendelea vizuri. Ya mwisho, nimesikia women rep wa kule Nyeri akisema kuna watu wataokoka, na nikasema hii ni hafla mzuri, sisi wote tuwe washahidi, na kwa sababu mabishop wako hapa, si watafanya hiyo kazi? Kwa hayo machache nasema Mungu awabariki sana. Gagoyo, Gogoyo, gavana, gavana, isipokuwa huko tamu ya pili ninaona tisho hapo. Mungu awabariki sana.
Asanti, asanti Mheshimiwa Gachobe kwa mazungumzo hayo. Nafikiri tumemaliza awamu ya wabunge wetu. Mheshimiwa Deputy President, ili pia nipashe wengine, nataka tu nikuzungumzia kwa mambo ya maendeleo ya Kajiado North. Kwanza, nimekushukuru kwa sababu ya Kimotho. Jambo la pili, Your Excellency, wakati mimi nimechaguliwa kuwa mbunge wa Kajiado North, unakumbuka nilikuja kwa ofisi yako na ukaniambia ningojee ma PS wateuliwe kwa sababu ya mambo ya civil registration hapa Ngong. Niko na furaha kukuambia tunashukuru PS wako wa Citizen Services alikuja na tuliweza kufungua ofisi ya civil registration, birth certificate sasa zinachukuliwa hapa Ngong. Your Excellency, hiyo safari watu walikuwa wanaendaga Kajiado kuchukua birth certificate, na unajua registration ya mashule primary, secondary haungefanya bila birth certificate. So hiyo ni shukurani yangu kwa sababu ya hiyo. Lakini Your Excellency, licha na hayo, tumelaunch barabara na wewe pale Ngong pamoja na rais, na baadhi ya hizo barabara zinakuja mpaka hii Ngong. Kuna hiyo ya Bulbul, Your Excellency, kuna ile inakata msitu, na ninashukuru jana umeorder kwamba pale kwa forest ambaye ni Olkeri umeambia watu wa forest waweze kufungua ndio barabara iweze kuwekwa lami kuvuka kwa hiyo daraja ambaye SGR iliweza kupita. Lakini nataka nikunyenyekee kwa heshima kubwa sana. Huyo contractor anafaa pia akuje barabara ya kutoka Ngong kuenda kule hapa Matasia kuenda mpaka kwa Sunkuya, kule Kajiado West, tunashikana mpaka Kiserian. Your Excellency, pia huyu contractor ambaye alitengeneza barabara ya Suswa, kulikuwa na segment kidogo inatoka pale inaitwa Suswa Plaza ya kudecongest Ngong kutokea mpaka Corner Shop pande ya nyuma, ndio wale watu ambaye hawataki kuingia Ngong wanaweza kupitia nyuma na unaelekea pande ya Matasia ama Kiserian. Na nimalizie nikuambie town ambaye ni ya kitambo sana mahali watu waliwekwa detention ni Ololua. Hapo Ololua, Your Excellency, haijaguzwa na lami 4.8 kilometers. Mimi nakuomba Your Excellency utusaidie kutengeneza, kwa sababu hawa watu wa bodaboda, watu ya taxi, na iko na ile shule kubwa, the best performing school ambayo ulielezwa iko na population, na hata marehemu Saitoti alisomea kwa hiyo shule, ili tuweke kama kumbukumbu. Na unajua wewe umekanyaga Ngong ukiwa deputy president ni 4.8 kilometers. Hiyo hata ukisema leo, haki ya Mungu itafanyika, na niko na hakika itafanyika. Your Excellency, unajua deputy president aendagi kila mahali. Vile uko area, niruhusu tu nikuambie pia Ngong iko tu na shule moja ya serikali inaitwa Ngong Township, shule kubwa ambayo iko hapa. Hii shule ndio ilitoa huyu PS wetu anaitwa Kimotho. Your Excellency, mimi nimeweka pesa mingi ya CDF, nimeweka milioni 8 mwaka huu tujaribu tu renovate hiyo shule, tuiweke iwe shule ya kisasa. Kimotho pia ametupanga, lakini Your Excellency, niko na challenge moja tu ambaye nataka unisaidie. Hii junior secondary school inahitaji laboratory. Na mimi Your Excellency, hiyo pesa nimejaribu kutafuta haipatikani. Munene ndirakuhoya na gitio ma Ngai ndeithĩrĩria hau ũguo. Ndeithĩrĩria hau ũguo. Na nilikuwa nakuambia Your Excellency, kwa hiyo lugha hata utabarikiwa ukifanya hiyo kazi na mbinguni utaingia straight. Na Your Excellency, nikienda kumaliza, sababu mimi ni mtu wako na unajua ulikuwa unanituma wakati ya campaign, Ngogoyo, fanya hii, fanya hii, fanya hii.
Kuna library tutajengewa hapa na watu wa Kenya Library. They've gotten a partner in Nation Media. The first library in Kajiado. Iko mahasla walikuwa hapo, Your Excellency, walikuwa wanafanya biashara ya mawe, wako na shughuli mingi. Na wamekubali kutoka kwa heshima ili library ijengwe, watoto wetu wazidi kufanya research na kusoma. Na Your Excellency hawakuwa tayari. Sasa mahali wanaenda iko shida kidogo. Excellency, warushie kwa kitu kidogo. Unajua sisi ni watu yako tu. No maikeria kanya Your Excellency ni au koroya sawa. Mimi sitasema mengi kuzidi hapo, Deputy President. Mimi yangu ni kukushukuru kwa kuchagua Kajiado North na kutupatia huyu Kimotho, na pia uambie rais wetu tumeshukuru kupata PS ambaye sisi hatukuwa tumewahi pata kutoka hapo awali, na pia kwa support ambaye ulinipa mimi na wenzangu wote wa kutoka Kajiado, pia tuko na shukrani kubwa. Lakini siwezi maliza bila kukuambia, Your Excellency, unajua sisi tulikuwa watu wa UDA. Na Your Excellency, mimi nilijaribu juu chini, mimi nilipigia Katoo kura, lakini Your Excellency, sijui mimi Lenku alitoka wapi. Lakini mimi nafikiri Mwenyezi Mungu ndio alileta Ole Lenku akakuwa gavana wetu. Na Your Excellency, kama vile tulisema rais aheshimiwe, si ni vizuri tuheshimu pia huyu gavana wetu? Mimi nimekubali tutafanya kazi na Ole Lenku kama gavana, na tutafanya kazi na senator na women rep pamoja. Na huyu gavana wetu Ole Lenku, licha ya kuwa gavana wa ODM, amechukua watu wawili kutoka Kajiado North na mmoja wao alikuwa deputy governor wetu wa Katoo, amemuweka kuwa waziri kwa serikali yake. Kuna ishara ingine ya mtu anataka kufanyishana kazi kuliko hiyo? Amechukua Judy Pere na nafikiri pia yeye yuko hapa. Mimi nataka nikushukuru Ole Lenku na Your Excellency, vile naona sasa huyu mtu fungulia yeye State House kabisa, wacha sasa aingie. Mimi naona amekubali. Na pia wako na deputy governor wake hapo, na ni ishara wamekuja kwa sababu wao wanakuunga kufanyishana kazi. Nikienda kumalizia Ole Lenku, unajua kuna ile kasichana Kagishagi pia ulikuwa umenominate na akakufaulu. Ole Lenku, siwache nikuje Monday tu muandike kazi, please. Gishagi watakushukuru. Gishagi watakushukuru. Mimi nakuomba tu huyo msichana patia yeye kazi, ndio watu wa Gishagi, na hata nitakubali kabisa wewe unataka tufanyishane kazi na yeye. Na pia niulize MCAs wetu, mkienda pale bunge chezeni kama nyinyi, ndio tuweze kupata mawaziri ambayo wanaweza kutufanyia kazi na kutusaidia kwa kazi ya maendeleo. Si hapo ni sawa sawa? Kwa nafasi hii nataka nikaribishe ndugu yangu PS wetu Kimotho, kijana ambaye amekuwa PS wa kwanza kwa constituency hii, kijana ambaye anamjua Mwenyezi Mungu, kijana ambaye anajua kufanya kazi, na yeye ndio mwakilishi wa serikali yetu kwa taifa hii letu kwa kazi ya forestry. Kwa hivyo kwa nafasi hii, Ephantus Kimotho Kimani, nataka nikukaribishe ndio pia uweze kuzungumza kwa kifupi na utaweza kututambulisha wale watu ambaye ungetaka tuwajue. Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Karibu sana PS.
God is good all the time. Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency, Madam Rigathi Gachagua, Madam Dorcas Rigathi Gachagua, the Waziri, Soipan Tuya, Waziri Zack Njeru, all the PSs who are here present, members of parliament, leadership wale wote wako hapa, habari zenu? Mi nafikiri MP, mheshimiwa wetu Ngogoyo amenipatia kazi ngumu sana kuongea baada ya politicians, lakini kwa vile waziri alikuwa politician before, amenifunza kidogo, nitajaribu kidogo. Lakini kabla niendelee, please, Your Excellency, ningeomba tu dakika moja, ma PS, ma colleagues wakuje tu hapa, at least tu watu wa wave tu. Kwa PSS colleagues please, at least wasinichape sana tukirudi kule nyumbani. Hawataongea because I know there is pressure of time, but at least tunakuanga na dean wetu anakuanga PS Energy Alex Wachira. At least Alex atafanya introduction ya PS, then I give my words. Bwana Wachira, PS, do the introduction please.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, Your Excellency, Pastor Dorcas, CS Present, CS Soipan Tuya, and CS Zachary Njeru, Governor wa jimbo la Kajiado na governor wa jimbo la Isiolo, wabunge ambao waliopo hapa, mandugu zangu PSS, hamjambo? Hamjambo tena. God is good and all the time. Your Excellency, our friend, PS Ephantus Kimotho, has set a very high bar for the fellow PSs present here. And for me, and they have told me to tell you that they remain forever grateful. And we tell His Excellency the President that selecting them among 51 million people, selecting the 51 PSs, they don't take that for granted. They remain grateful and they are ready to work as you transform this country. Your Excellency, my job is very simple and is to introduce them. And I start from my, no, sio wewe, songa kidogo. Your Excellency, this lady is from Makueni. She works in your office, Terry Mbaika, PS Devolution. Kwa mambo ya mifugo tuko naye PS Harry Kimtai. PS wa Correctional Services, PS from Kirinyaga, no, Embu, Kirinyaga County, PS Mary Muthoni. Asante. Your Excellency, you know, you are accused of many things. But Your Excellency, the sample here tells you that we have PSs from across the whole country. Here we have PS from Garissa, PS for EAC, PS Abdi Dubat. Your Excellency, on my right, PS for Sports, PS Jonathan Mweke from Kitui County. Asante sana. Your Excellency, huyu ni mfugaji ambaye anatoka pande ya Narok, PS wa Tourism, PS John Ololtua. Asanteni sana. Your Excellency, from Gatundu North, Kiambu, PS for Medical Service, no, PS for Public Health, PS Josephine Mburu. Your Excellency, among the youngest PSs that we have in this country, you chose one of our very hardworking PS, PS Betsy Muthoni, in charge of Blue Economy from Tharaka Nithi County. Your Excellency, huyu najua unamjua sana, huyu mlifanya na yeye akiwa DO, mkaanza kazi na yeye, Amos Gathecha from Kiambu, PS Public Service. Your Excellency, ukiwa bunge, mlikuwa na Mheshimiwa Mariru, now he is PS for Defense, PS from Laikipia County, one of the three PSs from diaspora. Thank you very much. Your Excellency, tuko naye PS who is in charge na hao vijana. She's in charge of giving these young people talents. And this is the PS in charge of TVET, PS Dr. Esther Moria Dhara from Embu County. On my left, Your Excellency, we have PS Patrick Kilemi from Meru County, PS in charge of cooperatives. Asante sana. Your Excellency, we have Doctor in, no, we have Engineer Festus Ngeno, PS, fellow colleague of Kimotho, PS for Environment and Climate Change. Asante sana. Your Excellency, kutoka Dala, Kisumu, sema Kisumu, we have Dr. Alfred Kombundo Kombundo, PS in charge of trade. Asante sana PS. Your Excellency, here tuko na jamaa wa ngamia. Anatoka Turkana County. He's a former speaker of Turkana County Assembly, PS in charge of labor, PS Geoffrey Koituko. Asante sana. Na anawakaribisha Labor Day siku ya Jumatatu, siku ya wafanyikazi. Your Excellency, in charge of planning, and you know we have to plan, and your government is planning very well, because if you don't plan, you plan to fail. The PS in charge of planning is none other than PS James Muhati. Thank you very much.
And last but not least is my colleague in the Ministry of Energy and Petroleum, PS from Isiolo County, PS Mohamed Liban. Asante sana. Thank you. Your Excellency, allow me to say just one word to the wife of Kimotho. We appreciate you. Please continue giving this guy a good time such that he can give this nation the best. His Excellency the President told us very well that mtatukosa nyumbani kwa sababu kazi ni mingi. Najua mzee anatoka nyumbani 6 a.m. anarudi 10 p.m. Akafanyia hii Jamhuri ya Kenya kazi. Tunakushukuru sana. Your Excellency, kwa hayo machache, asante.
Kwa sababu ya muda, I'll be very quick, Your Excellency. But first, I'm so thankful to the fellow PSs. Your Excellency, that actually shows that the team that together you and Your Excellency, the President, the team that you elected to lead this country instead of the state departments of the various departments of the government, is a team that is working in a very cohesive manner. That is the true evidence, the fact that they've all come here today. I know they've all had some very busy schedules, but they opted to be here with us today. Na nirudi niseme kama vile Mheshimiwa Ngogoyo amesema, mimi Your Excellency nilisomea hii shule iko hapa inaitwa Ngong Township. Na niseme it's actually a great honor the fact that Your Excellency the Deputy President together with the Excellency President William Ruto mmetupatia hii kazi ya PS, kuwa PS wa misitu. This is a true motivation and inspiration kwa wale wanafunzi wanasoma hapa. Kwa vile kama umesikia kutoka Kajiado, kutoka days and days ever, kutoka nini, hatujai kuwa na PS kwa hii county. So this is actually, as we gave this position, is an inspiration that hata wale watu wako under the group of schools. Kama unasikia at least, najua the group of school wao ndio sana sana maybe the previous regime ilishughulika mambo wale walienda the group of school. Sasa this is true evidence that hata wale watoto walikuwa wanakuimbia pale, siku moja maybe it might be 10 years to come, 20 years to come, maybe 30 years to come, like me, one day you give them hope. So giving me this position is actually a true evidence that you've given hope to our students. That is the most important thing that this government has actually done. Nirudi niseme wazazi wangu hawajasoma sana. Tuliko nao hapa na nishukuru sana wamekuja kunisikisha leo, lakini wanapenda masomo sana. My dad kama vile mmesikia alikuwa anauza masanduku za watu wakienda shule, na ile kitu ilifanya watu wengi wapitie pale kwa duka yake, including our mheshimiwa Sukuya. Ile kitu ilifanya watu wengi wapite kwa ile duka ya mzazi ilikuwa kwa sababu yeye alikuwa ni hustler number 1. Hii mambo ya Hustler Fund yeye alianza kitambo. Kwa vile those days alikuwa anafika pale anakombole watu bila wale hawana pesa ya kununua sanduku, anawapatia deni ya mwezi moja, miezi mbili. Na watu wengi wako hapa wamepitia through hiyo. Na yeye my mom ni yule moja, na nyina wake Motho wa Mauthi. Mimi ndio huyo Kimotho, mimi ndio huyo Kimotho, yeye ameshonea watu, anashonanga kazi yake ni kushona ndio mama kazi yake ni kushona mauzi. Na vile siku vile Your Excellency serikali ilinipatia kazi ya misitu, kitu ya kwanza my mama alifanya, ile shule ya Ololo amesikia, unajua wanavaa sweta ya green. Kitu ya kwanza aliwapatia masweta, na mwalimu ako hapa ni evidence, amewapelekea sweta za green, alisema ndio ni support serikali, hata mimi nimeshona masweta nikapatiana. So mama, thank you so much for that. Na nirudi niseme kama vile umesikia, mimi ni kijana wa kanisa. That's when I thank the clergy so much na umekuja hapa, na hata kwa hii kazi yetu anatusaidia. Juzi tumekuwa pale Ngaine Mathira constituency na tuka launch program ya kupanda 10 million trees in the next 30 days. So that I thank the PCEA Church for that, and also the other churches kwa vile wamekuja na tukashikiana. Na juzi nimekuwa pale kanisa ya PCEA la Sunday na Your Excellency nikatubu dhambi zangu mingi sana. Nikasema mimi kitambo nilikuwa nakata miti tukiwa na rafiki yangu pale Joram rafiki yangu tumekuwa partnership naye for long, lakini siku hizi tumesema wakikata miti wakijenga manyumba, at least ukikata moja you plant 30. So at least ninaonyesha watu siku hizi mambo ya kufanya kitu inaitwa sustainable forest management. Ukikata mti moja unapanda 30. Na nikienda kumalizia niseme Your Excellency, sisi tunashukuru hawa wananchi wote sana kwa vile ni kupitia kura zao za Kenya Kwanza government ilipata serikali, na baada ya Kenya Kwanza kupata serikali ndio hapo na sisi tukapata kazi. Na niseme ya kwamba hii kazi tukianza, it was a difficult journey. We were 9,184 people, tukaenda tukaenda tukakuwa shortlisted ikafika 565. Baada ya hiyo ikakuwa all of us tulikuwa almost equal.
But because of the regional balancing, Your Excellency, together, Your Excellency the Deputy President, together with Your Excellency the President, mkakaa mkaona kwa regional balancing Kajiado kuna pahali haijafikiwa na ndio tukapata hii kiti. So we thank you so much, and we thank you so much, and we make our commitment. The fact that you've given us a job, we won't let you down. The strategy of His Excellency the President ya kupanda 15 billion tree, we are addressing it very well. Na nashukuru sana waziri wangu ako hapa leo, tuna support. Na juzi that strategy will not only just be a strategy, but it's also going to create job employment. In the strategy itself, we envision to create over 100,000 jobs. Na juzi tumeanza hiyo kazi, juzi tumerecruit some rangers. It is one of the most fairest recruitment that has ever happened in this country. Over 40 tribes were included in that. Na hata ndio uliona hata pale kwa bunge hakukuwa na makelele. So we thank God and we hope to create even more jobs through that. Na juzi waziri, nashukuru waziri wangu ametoka Sweden juzi, ameenda kusomea mambo ya commercial forestry, na very soon nafikiri we will going to change, forestry sector is going to change the economy of this country. We are going to be a big player in this country in terms of kuenable watu kupata pesa mkononi through commercial forestry. Kwa hiyo machache, thank you so much, Your Excellency, thank you so much, and pia namashukuru sana Her Excellency Madam Dorcas kwa vile leo at least one take home ame challenge my wife. I've been telling her ni vizuri hata wewe uanze kufanya. Nilikuja nikamwambia jokingly pale kukula lunch, anataka kuwa kujoin kwa hii program. Akasema hapana, siku ni join, ni akuje akuwe one of the ambassadors. Na kuanzia leo governor is, Your Excellency Governor, at least umepata ambassador wa kudeal na mambo ya hawa vijana wanakunywa pombe na mambo kama hiyo. Asante sana. Thank you.
Asante PS wetu kwa nafasi hii. Nataka nikaribishe naibu wa gavana, kijana yetu Martin Moshisho, alafu aweze kuendelea na program hapo pengine.
Asante sana. Asante sana. Thank you very much. Your Excellency, our President, our Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Your Excellency, Mama Dorcas Rigathi, Your Excellency, our Governor, Governor Joseph Ole Lenku, Governor Guyo Abdi, the Honorable CSS who are here, all protocol observed, ladies and gentlemen, watu wetu wa Kajiado, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Your Excellency, allow me to make my very brief remarks, and I invite His Excellency the Governor to take over. Mine is to thank you with His Excellency the President, Dr. William Ruto, kwa kumchagua na kumappoint kijana mwenzangu wa kaunti yetu ya Kajiado, Bwana Ephantus Kimotho, kama PS wa Forestry. Ya pili niseme congratulations ndugu yangu. Mungu amekupa nafasi ya kuweza kutumikia nchi yetu. Ninaomba kwamba uchukue nafasi hiyo kwa unyenyekevu kabisa na utoe kazi kabisa kufanyia nchi yetu. La pili langu ni kusema kwamba wageni karibuni Kajiado, ni kaunti ya amani. Sisi tunasadiki na kukubali kwamba siasa imepita, imeisha, ni wakati wa kufanya kazi. Kwa mirengo ambayo tumechaguliwa tunashukuru, lakini nafasi hii Wakenya wametunuku nafasi mzuri ya kuwafanyia kazi. Na gavana wetu, Gavana Joseph Ole Lenku, ametuambia kama county government ya Kajiado tufanye kazi na serikali kuu. Ningependa kuhakikisha wananchi wa Kajiado Kwamba kama msaidizi wa Gavana Lenku, mimi niko nyuma yake kumsaidia kuhakikisha kwamba huduma imetolewa kwa watu wa kaunti ya Kajiado bila kujali mrengo ambao walichaguliwa nayo. Ya mwisho ni kwamba, Your Excellency, ni kushukuru. Wiki mbili iliyopita umekuwa Mombasa, na asante kwa kukubali mwaliko wangu kuja kuongelesha manaibu gavana, na asante kwa ile ushauri na saha ambayo ulitupea siku ile. Mimi najaribu sana kufuatilia hapa Kajiado. Lituambie kwamba tuheshimu mabosi wetu, tuwasaidie, na mimi nasaidia kama vile hata wewe unasaidia Mheshimiwa Rais, na najua unaangalia huko mbele. Hata mimi naangalia huko mbele, lakini kwa sasa Your Excellency, ni kazi kuchapwa. Na ya pili, watu wa Kajiado wanasema tujuane na Moshisho. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki, awatende mema. It is now my humble opportunity to invite my governor, His Excellency Governor Joseph Ole Lenku, to address. Your Excellency, sir.
Thank you. Aya, asanteni. Thank you. Aya, asanteni sana. Thank you very much. Wanakajiado, asanteni sana. Naomba tutulie kidogo. Mheshimiwa Naibu wa Rais ako na shughuli ingine, so tutakimbiza program hii. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, Mama Dorcas Gachagua, colleague governors present, mawaziri wetu, Waziri Soipan na ndugu Njeru, na viongozi wote, amjambo tena. Nataka Mheshimiwa Naibu wa Rais, nitachukua muda mfupi sana. Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you very much. Nitachukua muda mfupi sana kutambulisha na kupatia nafasi magavana wenzangu na mawaziri, alafu nichukue muda kusema maneno mawili ndio nikualike uweze kuzungumza na watu wako. Lakini kabla sijamuita gavana wa Taita Taveta, niruhusu tu nichukue nafasi kushukuru kanisa sana. Minister wetu Mina na wenzako, tunashukuru nyinyi kama kanisa. Tunatambua tuko katika ibada ya shukurani kwa ndugu yetu Kimotho, kijana wetu ambaye tunamshukuru Mungu kwa nafasi yake. Lakini nishukuru kanisa kwa njia ya kipekee kwa nafasi wamechukua kusaidia taifa na kunisaidia mimi kama mtu binafsi na gavana wa Kajiado katika kuweka amani na kuweka watu pamoja. So our ministers, asanteni sana. Mtuvumilie, labda mnashangaa vile wanasiasa wanapeleka saa zingine maneno, lakini kwa hayo yote Mungu ni mwema. So nikaribishe magavana wenzangu, ndugu Guyo na Wataita Taveta, njoni tuseme kwa ufupi ili niseme ni waite mawaziri tumalize hafla hii. Mheshimiwa Naibu Rais atuongeleshe. Karibu bro.
Your Excellency, the Deputy Governor, Rigathi Gachagua, Deputy President, I'm sorry, Mama Dorcas, Mama wa Taifa, Second Lady, magavana ambayo wako hapa, mawaziri, ma PSS, wajumbe, wananchi watukufu wa Kajiado, assalamu alaikum. God is good and all the time. Andũ a nyũmba mũrega, mũrega rĩngĩ. Mimi nimefurahi sana kuwa hapa Kajiado kwa mwaliko wa ndugu yangu PS Kimotho, nikasema nikuje kushirikiana na yeye hapa. Your Excellency, ningependa kupongeza serikali yenu, serikali ya Dr. William Samoei Ruto na wewe Dr. Rigathi Gachagua kwa kuchagua huyu kijana shupavu kama PS wa Forest.
Umeona leo ameweza kupull viongozi wengi sana hapa. Inamaanisha ako na uongozi ndani yake, Your Excellency, na najua ataperform kwa ile department yuko ndani. Your Excellency, mimi nimetoka Isiolo County. Mimi nilikuwa hapa Kajora Nairobi, nikakuwa MCA, mimi nilikuwa kama Kakoyo hapa. Onesimus. Na nimeona pia mheshimiwa mwingine hapa kutoka Lafe alikuwa MCA. Na pia mheshimiwa hapo pia alikuwa, ni kumaanisha ndani ya MCAs iko viongozi ambayo wanaweza kuwa wabunge, wanaweza kuwa maseneta na wanaweza kuwa gavana. Hata wanaweza kuwa rais wa jamhuri ya nini? Ya Kenya, Your Excellency. Your Excellency, mimi, when you see me, Your Excellency, you see all possibilities. From an MCA to a governor is not a joke, Your Excellency. Your Excellency, I'm a perfect example of a bottom-up approach. Si ni kweli wananchi wa Kajiado? Saa ile Kenya Kwanza wanasema bottom up, mimi Guyo hapa ndio perfect example ya nini? Ya bottom up. Na Your Excellency, ningependa kuchukua hii fursa kushukuru serikali ya Kenya Kwanza. Wewe ulisema hii ni serikali ya shareholding, na sisi kama wananchi wa Isiolo tumepata share hiyo kampuni. Sisi tumepata PS ambaye moja alikuwa kwa hapa, Mohamed Liban. Tumepata pia Chief Administrative Secretary na pia tumepata chairman wa Parastatal. Ijapokuwa sisi viongozi tumechaguliwa kutoka chama ya Jubilee, wananchi wa Isiolo walipigia Kenya Kwanza kura. Kenya Kwanza Isiolo ilishinda, Your Excellency, na wamepata share ya kampuni, wako sawa kabisa na wanashukuru hii serikali. Your Excellency, pia ningependa kuchukua hii fursa kushukuru serikali yenu sana. Juzi mvua imenyesha huko Isiolo, imenyesha sana, tukashindwa kufikishia msaada wananchi sehemu zingine, na serikali ikatusaidia na ndege ya kijeshi na tukaweza kufikishia wananchi huko chakula ya kutosha. That shows this government cares for his people, na tunashukuru sana, Your Excellency. Your Excellency, Mungu ni mkubwa sana. Mimi nakuangalia nasema Mungu si Athumani. Mungu lazima afanye nini? Aheshimiwe. Mimi nakumbuka Riggy G akiwekwa kwa buti ya nini? Ya Subaru, si mnakumbuka? Akikimbizwa kilomita 200 300, hiyo ile game ya watu ya CID, si mnajua? Sasa leo mimi naona anasindikishwa na hiyo magari. Si Mungu ni mkubwa jameni? Si Mungu atukuzwe? Na pia ningependa kusema wale wahubiri wanaharibu jina ya madini, aidha wakuwe ni Waislamu ama Wakristo, hawa ni watu chache ambaye tabia yao nini ni mbaya, na hatuwezi condemn all religion kwa sababu ya few rotten what apples. Kwa hivyo wale wakora wachache wako hapa, Your Excellency, wanafaa kuchukuliwa nini hatua. Mimi ndio governor ambaye nimechaguliwa na Jubilee, Your Excellency, peke yangu katika hii nchi ya Kenya, na mimi nitafanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, na mimi pia niko tayari hata kuvaa kofia ya nini ya yellow, kwa sababu mimi roho yangu ilikuwa pande gani? Pande hiyo. Kwa hayo machache na mengi, mimi nashukuru watu wa Kajiado, na napenda mshikilie huyu MCA mwenzangu, mbunge wenyu wa Kajiado North ni kijana shupavu. Mtamshikilia? Wapi watu wa Kajiado North? Nione mikono, mshikilie hiyo kijana sana. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Deputy President, Her Excellency Madam Dorcas, magavana wenzangu, mawaziri na viongozi wote ambao wapo hapa, vile vile wana Kajiado. Mungu ni mwema kila wakati. Nimemtambua nyote hapa. Mimi ni gavana wa Taita Taveta na nimekuja hapa kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza, PS Bwana Kimotho, tunafanya kazi naye pamoja. Mimi ndio chairman of Council of Governors kwa masala ya msitu. Vile vile Kimotho ni rafiki yangu. Niko hapa kumhakikishia huyu kijana kwa kweli mpangilio yake ni mizuri. Your Excellency, mlichagulia mtu ambaye anajua kuchapa kazi. Najua Kenya hii itaenda kubadilika kwa upande wa misitu. Ana mikakati mizito mizito sana. Bwana Kimotho, hata vile umeanzisha kule milioni 10, nafikiri pia kule chini hautasahau. Wana Kajiado, tushukuru serikali. Serikali inajizatiti kwa mambo mengi sana. Na nikisema hivyo, mimi ni mtu ambaye nilichaguliwa as independent candidate. Lakini serikali inajaribu sana kwa kila. Kuna sera nimezipenda sana. Kawaida mimi husema sasa hivi tuko na amri 10 za Mwenyezi Mungu. Kama kutakuja amri yoyote ya 11 ni hii ya mazingira. Na already serikali, rais amesema mpangilio wa miti 15 billion. Kudos to the government. Na kuna mambo mengi sana serikali, especially for the youth. Serikali iko na mkakati mizuri sana. Nina msupport. Mimi ni wa kujaa amani, upendo na kila kitu, lakini kwa kweli I'm really supporting you. Hata vile umefika Mombasa na kwengine, Mheshimiwa Deputy President, hata Taita na Taveta na kukaribisha. Manake najua Mama Dorcas, nimesikia mapasta wengine kule wakisema utakuja karibuni. Tunakukaribisha. Lakini Your Excellency, tunakukaribisha sana Taita na Taveta. Tumepata PS, lakini nakuomba pia pakiwa na mgao wengine msisahau, haswa hizi parastatals. Otherwise singependa kuchukua muda mrefu, najua wenzangu wameongea sana. Asanteni, asanteni sana. Bwana Kimotho, kudos. Watu wanakupenda. Watu wanakupenda, lakini usifikirie siasa mapema. Asante sana.
Asante sana magavana wetu. Nikimkaribisha ndugu Njeru, waziri wetu wa ardhi, naomba ukuje uchukue nafasi hii uzungumze na wananchi. Mheshimiwa Naibu wa Rais Ichung'wah ametuma apology yake. Alikuwa anakuja, ameniomba nikufikishie kwamba ameshikana, lakini angependa kuwa na wewe. Karibu waziri.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, Mama Her Excellency Pastor Dorcas Gachagua, my colleague Soipan Waziri, the PSA is present, wananchi wote wa hapa Kajiado, itifaki zingine zote nikizitambua, hamjamboni wote, hamjamboni tena. Mwanzo kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa nafasi hii ili tuweze kuja hapa kwa ibada hii ya shukran, ambayo nimshukuru sana ndugu yangu Kimotho kwa kukumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo ameweza kumtendea. Sisi wote tunajua ibada ya shukran ni ibada ambayo hata katika kitabu cha Mungu imeweza kukubalika. Your Excellency Kimotho, niko hapa kwa sababu nilipokuwa appointed kama CS, wale ambao walinishika mara ya kwanza ni ndugu yangu hapa Kimotho. Wakati huo hakuwa hata akijua atakuwa PS. Background yake ni upande wa housing na aliweza kunisaidia sana kunitayarisha wakati wa vetting. Kwa hivyo niko hapa kwa sababu niliweza kumpata rafiki ambaye tumeweza kutembea naye, na ninashukuru sana hata wakati alipoteuliwa kama PS, mambo ambayo amekuwa akiyafanya ni mambo ambayo ni ya kufurahisha. Kwa hivyo langu ni kukushukuru kwa kukumbuka kuja hapa siku ya leo, na niko hapa kama rafiki na kama mmoja wa wale ambao tunafanya kazi pamoja nao. Na Your Excellency, nishukuru His Excellency the Governor na viongozi wote wa hapa Kajiado, tumeweza kushirikiana na Mambo ya titles na mambo mengine ya ardhi tunakaa pamoja, na hivi karibuni tutakuwa na kikao na viongozi wote ili tuweze kutatua matatizo yale madogo ambayo yanakumba watu wa hapa Kajiado. Na hivyo ni kushukuru sana, na tutashirikiana wote ili kuona kwamba wananchi wote wanapata haki katika mambo yote ambayo yanahusika na ardhi, na pia on affordable housing. Kuna pia kushirikiana na governor, kuna miradi ambayo inakuja hapa ya affordable housing. Kwa hivyo wote tutawashirikisha ili tuone ya kwamba wananchi wote wanaishi katika nyumba ambazo ni za hadhi, nyumba ambazo ni za heshima na nyumba ambazo wote wataweza kuzinunua. Asante sana. Thank you very much, sir.
Asante sana waziri wetu wa ardhi. Nimuombe dada yangu Soipan Tuya, waziri wa Masingara, ambayo ndio ndugu yetu Kimotho ako kwake. Karibu mama. Welcome.
Your Excellency, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Your Excellency, Pastor Dorcas Gachagua, our host governor, Governor Lenku, the governors of Taita, Taveta, and Isiolo, members of parliament, my colleague, CS Njeru, MCAs, PSS ambao wako hapa, and PS Kimotho, I'm told PS Mbugua of Roads ametuma apology. He was supposed to be here. Lakini naona wamekuja kwa wingi. Wakazi wa Kajiado County, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Meisi sio Olaitoriani. Meisi si Yesu. Your Excellency, thank you. Asante sana. Your Excellency, sitakuwa na mengi. Ya kwanza kabisa ni kukushukuru Your Excellency pamoja na rais wetu President William Ruto kwa sababu ya tuko hapa leo kupeana shukrani kwa PS Kimotho. Kama vile Bishop alisema, labda mimi ndio mshuhuda namba moja wa kuweza kuthibitisha kama yale ambayo yamesemekana hapa kwa PS Kimotho ni ya kweli. He's very, very hard working, Your Excellency. Very hard working. Na mimi najihesabu nikiwa very lucky cabinet secretary kwa sababu he's my principal advisor on matters forestry, my principal assistant, na anarahisisha kazi sana pale kwa ministry environment, particularly ile sehemu ya forestry. Niko na PS wangu pia hapa wa climate change na environment. They are both very, very hard working people. Na ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuwashukuru wazazi wa PS Kimotho kwa kuweza kumlea kwa njia ya kihasla, na kwa kweli inaonekana the hard work that he puts in, inaonekana alilelewa njia nzuri. Na pia dada yetu Grace, the wife of PS Kimotho, tumeweza kujuana kwa ile support unampatia. Tunasema Mwenyezi Mungu awabariki. Na watu wa Kajiado North, you have a very good representative katika executive ya ma PS hapa na Kimotho. Na mimi ingawaje mimi ni CS wake, nimejifunza mambo mengi sana Your Excellency kupitia yeye. Yeye ni mwanabiashara. Na ile maneno tunasema tukiambia Wakenya wapande 15 billion trees, you cannot tell a hungry Kenyan to plant trees. So we must capitalize on the principles of commercial forestry. Na ile kazi mingi ambayo tunaweka in planning wakati huu, Your Excellency, ni mambo ya kuraise fruit tree seedlings. Fruit tree seedlings na pia zile miti ama miche ambaye iko na commercial value. Ndio Mkenya anapanda miti ya kuchangia katika kureduce climate change na pia waweze kupata chakula kutoka kwa pale. Na tutakuwa tunategemea sana sana wakulima wetu, our farmers, ili tuweze kupanda miti ambayo itatupatia chakula na ambayo itatusaidia katika mambo ya climate change. Your Excellency, najua tulizindua mambo ya 15 billion trees December. And I'm happy to say tulianzia hapa Kajiado County na ile miti ambayo tulipanda, I think Deputy Governor tuliweza kwenda juzi kuangalia 100% the 5600 ambayo tulipanda pamoja na wewe na His Excellency the President zinaendelea kunawiri, zimemea vizuri. Na tunataka kuambia Wakenya, we are moving from the culture of just planting to actually growing trees. Ni heri kupanda katika sehemu zetu kwa nyumbani. Unaweza panda yako 10, lakini hakikisha imeweza kukuzwa hadi maturity. Na tumeweka targets kwa wabunge wetu wako hapa, Your Excellency, you know in our strategy, tunataka watusaidie kwa CDF ile 2% na waweze kuemploy young people kupitia hiyo 2% waweze kupanda na kukuza miti. Magavana wetu wamekubaliana na sisi, ile pesa ya FLLoCA pia ya climate change itaweza kwenda katika kukuza miti. Na Wakenya tunasema miti ni uhai. Wakati una celebrate birthday ya mtoto wako, wakati una celebrate yako, tafadhali tupande miti na tutaweza kupunguza gharama ya kutokuwa na chakula nchini na pia maneno ya ukame. Kwa hayo machache, Your Excellency, nitawachia hapo na kumpongeza Mheshimiwa Kimotho. Na mimi ni mwanasiasa na naona ya Kajiado imeanza kuchacha sana, lakini siku hizi mimi ni civil servant, sio mwanasiasa. Ndio Your Excellency, mimi si mwanasiasa, hukusikia si kusema hivyo. Kimotho PS, tufanye kazi, usivutwe sana na siasa, tuwachane na si Ngogoyo yako sawa ama Ngogoyo yuko sawa? So Kimotho, hauna nafasi ya siasa. Tusaidiane na His Excellency the Deputy President na President tuweze kujenga nchi from the executive. Bwana Yesu awabariki na nashukuru sana. Asante.
Asante sana waziri wetu Soipan Tuya. Mheshimiwa Naibu wa Rais, niseme tena karibu Kajiado. Wana Kajiado, Mheshimiwa Naibu wa Rais ananiitaga gavana wetu. And it makes me feel good. Kwa sababu Mheshimiwa Naibu wa Rais pia ni mtu wa Kajiado, kwa hivyo hata mimi ni gavana wake. So as your governor, ninakukaribisha nyumbani. Tunajua uko na jukumu kubwa ya taifa na ndio huwezi kuwa na si mara kwa mara, lakini tunatambua hiyo nafasi. Ya pili, urafiki yetu imeanza kukua. Tumeanza kuzoeana kisiasa and the way you talk straight and honestly, I think I have a very close similarity to that. Hatujui kuweka ukora na kudanganyana, and that is why many a time we get it wrongly, kwa sababu siasa iko na kudanganya, na so kwa wale wanaongea straight mara mingi wanapotea. But nevertheless, I am very happy that you're in Kajiado today na karibu tena. Tutaanza pia kukuzoesha ndani ya Masaini, kwa sababu Kajiado ni kaunti iko na sura mbili, upande wa matown mara mingi tunaitwa the bedroom of Nairobi, na pia upande wa ufugaji ambaye ni sehemu kubwa sana saisi ya nchi ya Rwanda, na tutaanza kuingia huko ndani, watu wa Kajiado wote wakujue kama mwana wao, mmoja wao na kiongozi wao. So karibu sana nyumbani. Ya pili, nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru wewe na rais kwa kutupatia sisi watu wa Kajiado kijana Kimotho na manafasi nyingi zingine ambazo mmetupatia, na leo tuko hapa kama watu wa Kajiado kusherehekea nafasi hii. And my brother Kimotho, I want to congratulate you, I want to wish you well, na ningependa ujue gavana wako na kaunti yako, you have their support katika mambo ya upanzi wa miti na kutunza hizo miti. Kajiado tutakupatia nafasi nzuri kuhakikisha kwamba hiyo imefaulu kama ishara ya kusaidia mtoto wetu. Labda nitofautiane tu na mbunge wetu Ngogoyo kwamba Kimotho sio mtoto wa Kajiado North, ni mtoto wa Kajiado County. Ni mtoto wa Kajiado County, na sisi wana Kajiado County tuko hapa kabila 44 kwa sababu hiyo ndio sura ya Kajiado. I'm very privileged, Deputy President, that I lead a small Kenya.
Kajiado County has the face of a small Kenya, and I'm very honored that I've been able to put those communities together. And we want as Kajiado to be a model county that Kenyans can live peacefully together without the uhasama of negative ethnicity. Na kwa hivyo Kimotho, wewe ni mtoto wetu, wewe ni ndugu wetu, wewe ni mtoto wa Kajiado, na Kajiado tunakufurahia, na ndio tumekuja wote, mirengo tofauti za kisiasa, kabila tofauti. I was telling the deputy president when the MCAs were here, ule ni Mkamba amechaguliwa hapa, huyo ni Mjaluo, lakini huyo Gora alichelewa. Gor uko wapi? Ehe, kuna pia ndugu wetu kutoka hiyo kabila wamechaguliwa hapo, Wakikuyu kadhaa, Wamaasai wengi nominated, kuna Mtaita, kuna Msomali. So we live as a small Kenya and we are happy that as a county we don't have problems ya kusozana na hiyo shida. Naibu Rais, niruhusu nikueleze kwamba Kajiado County Government tumekaa kufikiria maendeleo ya kaunti yetu kwa makini. Tukasema tukitaka kubadilisha hii Kajiado, the transformation agenda, ni lazima tuangalie Kajiado kwa sura tatu. Sura ya kwanza, tukubali Kajiado ni sehemu ya ufugaji na watu wengi sana wanafanya ufugaji. Sura ya pili, tunatambua Kajiado kama sehemu iko na towns kubwa kubwa, ya Ngong hapa, ya Kitengela, ya Rongai, Kiserian, Loitoktok na Manga. So Kajiado has a substantial urban population. Na ya tatu tukasema Kajiado inaathirika sana na maneno ya climate change. Your Excellency, in that prism of three key agendas for Kajiado, we talk of modulated pastoralism for the pastoralists because we want to change pastoralism in Kajiado, iache mambo ya kuhamahama, ufugaji bila mpango, na wakati kiangazi inakuja inaleta shida ile uliona juzi tukijaribu kusaidia hawa ndugu. Na katika mpango yetu ya County Aggregation and Industrial Park, tumeangalia maneno ya ufugaji as one of the products that will do aggregation for the same, because we want to look at our pastoralism from genetics to fodder to the final product of value addition to our meat. Na hiyo inashikana sana na agenda ya bottoms up ya Kenya Kwanza, na tunafanya kwa karibu na Department of Livestock. It was nice to see the PS here, tukisukuma agenda hiyo kama county tukishikana na nyinyi. Ya pili, Your Excellency, we said our urban centers, we need our urban centers to have dignity affirming facilities. Hiyo ni kusema hatutaki town zetu iendelee kuwa ni mahali ya kuvumilia kuishi. Tunataka town zetu ikuwe ni mahali ya kufurahia kuishi, ni sehemu ambayo ndio inapiga uchumi wetu jeki, ni sehemu ambayo Wakenya wengi wanaishi kwa pamoja, ni mahali ambayo ushuru inatoka, na tunashukuru kwamba katika hiyo mambo ya kusukuma urbanization, Kajiado plays a central role in your government. Na hapo jana tukizungumza mambo ya mabarabara, because in our urbanization and dignity affirming facilities, tumesema mambo ya mazingira, mabarabara, takataka, waste, liquid and solid waste management inachukua kipaumbele. Ningependa kuwatangazia hao waungwana kwamba kwa mazungumzo ya jana, mambo ya sewerage system katika town zetu ya Rongai, Kitengela, Kiserian na hapa Ngong imepewa kipaumbele na serikali yako na Mheshimiwa Rais, na tunafurahia kwa sababu ni ajenda yetu kama serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba town zetu zinakaa mahali pazuri, mahali ya usafi, mahali Wakenya tofauti wanaishi pamoja. And finally, Your Excellency, in the aspect of climate change, we want to lead the agenda of afforestation as Kajiado County. Kwa sababu kama kuna watu wameathirika na mambo ya climate change, ni sisi watu wa Kajiado. Na ndio juzi during the World Wetland Day ambayo tulifanyia Loitoktok, tulisema kurudisha chemichemi zetu za maji, hakutakuwa na mtu ataruhusiwa kuchukua chemichemi ya maji na kufanya yake binafsi. So kupanda miche, kupanda miti na kukuza hizo miti, Waziri Soipan na timu yake wanajua kwamba Kajiado tumechukua hiyo kama ajenda kubwa sana ya kujaribu kudhibiti shida ya climate change. Na kwa hivyo, Your Excellency, Ajenda ya serikali yangu as a county government inashikana sana na ajenda ya Kenya Kwanza, na ndio tutafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu ujenzi wa taifa ni jukumu letu sisi wote. Haijalishi chama mtu alichaguliwa nayo, na nilikueleza, ningependa leo kusema hadharani. Mimi Kajiado, watu wa Kajiado waliachana na chama kwa sababu wengine walisema mimi nimekuwa chama kivyangu. Sababu niliunganisha wana Kajiado, nikawapatia nafasi kabila tofauti, na ukiona kura za watu wa ODM yangu ilikuwa na tofauti kubwa, kwa sababu hata hiyo mrengo yenu na hawa akina Ngogoyo wanajua, walikuwa wanaambiwa hapana, kura za Lenku iko sawa, sababu Lenku ametutunza vizuri. I will continue to look after my people. I am very privileged to be their governor, na tutaendelea kuhakikisha kwamba kabila zote za Kenya wanaoishi hapa wanajisikia wako nyumbani. And that is the only time we'll have a peaceful country, we'll have a harmonious county. And Kajiado people, I thank you. I thank you because we have become a haven of peace, a model for peace, kwa sababu hatujaruhusu ukabila ututenganishe, na ndio unaona tunafurahia na kuishi kwa pamoja. So Your Excellency, you can bank on Kajiado that will keep peace, will drive the agenda of development. We will not sozana over small, small things. Your Excellency, leo kanisa kwa mara ya kwanza wamefanya ombi moja. Mara mingi ni wanasiasa wanakuambia barabara ya Twala, barabara ya Church Road, lakini leo kanisa wamesema barabara ya Ololua ambaye ni kilomita 5. I think, Your Excellency, allow me to add their voice to that. When we did the 65-kilometer road network hapa Kajiado North, in a very shocking way tukajikuta mimi na Manje wakati hiyo hatujaweka Ololua barabara. So I am a witness. I am a witness that Ololua is a special needy place, and I want to persuade you or to add their voice that that is a very, very genuine request. Na hata katika ile mpango yetu ya Kenya Urban Support Program ya World Bank, we are thinking about it, lakini hiyo program haijaanza. So mimi nataka nikuombe sasa kwa sababu ya hii ibada ya kanisa, Kimotho akumbukwe nayo kwamba katika hiyo ibada nayo, na unisikia Ololua ndio mwanzilishi ya Kajiado, hiyo tuwapatie kanisa letu. Na kwa hivyo, Your Excellency, without much ado, allow me to request this congregation to be upstanding as I invite you to come and address your people. But as Kajiado family, wewe ni wetu na tunakupenda. Karibu Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu sana.
Aya, thank you. Asante sana. Tafadhali tuketi. Moderator wetu, mareverend wetu, parish minister, deacons, deaconesses, group leaders, akina mama wetu wa Women's Guild, wazee wetu wa PSMF, governor wetu Mheshimiwa Ole Lenku, mawaziri wetu Soipan Tuya na Zakari Njeru, senator wa hapa na women rep, waheshimiwa wabunge, mheshimiwa hapa kijana wetu Onesmus Ngogoyo, marafiki wetu wote, mgeni wetu wa heshima PS Ephantus Kimotho na makatibu waliofika, watu wa Kajiado North na Kajiado kwa jumla, endasu babogi Mrs. Yesu Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo. Watu wa Kajiado hamjambo? Asante sana moderator wetu. Mimi nataka kusema asante sana kwa kutukubalia kuwa hapa katika ibada ya shukurani, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mema amemtendea huyu kijana wetu Ephantus Kimotho, akateuliwa na rais kuwa katibu katika serikali yetu ya Kenya Kwanza. Na ningetaka Bwana Kimotho kukuambia congratulations on your appointment as the Principal Secretary for Forestry in the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry. Ningetaka kushukuru wazazi wako mzee na mama kwa kumlea huyu kijana kwa njia iliyofaa ndani ya kanisa and good upbringing, kwa sababu tabia ya mtoto inaonesha vile amelewa. Kwa hivyo wazazi wa Kimotho na community na jamii ya Ngong tunasema asante sana kwa kumlea huyu kijana vizuri ambaye amekuja kuwa usaidizi katika serikali yetu na taifa ya Jamhuri la Kenya. Mimi ningetaka niseme ya kwamba wale makatibu mmefika hapa, asanteni sana kwa kusimama na mmoja wenu. Huyu Kimotho rais alimteua kwa sababu ya ushupavu wake wa kutenda kazi. And so far we want to confirm he has not disappointed. Ameonyesha umaarufu kwa kazi. Na Bwana Kimotho, ningetaka nikujulishe ya kwamba hii State Department ulipewa na rais ni muhimu sana katika taifa yetu, kwa sababu tuko na janga, tumesumbuliwa na negative effects of climate change. The future of this country in matters food security, the future of this country in all spheres is dependent on the measures we take to conserve our environment, preserve our water catchment areas, and protect and conserve our environment. Kwa hivyo ujue, the responsibility on your shoulder iko juu sana. Rais amekupatia jukumu Bwana Kimotho ya kupanda na kuongoza Wakenya kupanda 15 billion trees by the year 2032, na wewe ndio mwanzilishi wa hiyo program. It is my belief and I have faith you will not disappoint the president. I am sure you'll give it your all, and this is a very important state department. Pia tungetaka kukuomba umsaidie waziri wako Soipan Tuya, musaidiane with the rest of the people in the State Department, because the president and I and indeed the entire leadership look upon you, Waziri Tuya na Kimotho and those under you, to help us to mitigate the effects of climate change. Asante waziri. Na tunashukuru sana ya kwamba yale maombi tuliomba Mwenyezi Mungu atupatie mvua nzuri, Mungu ametimiza na maombi yetu imefika. Tumepata mvua ya kutosha, mvua nzuri na inaendelea. Na tunaomba Mungu atupatie mazao ya maana na mazuri. Na mimi nimejua hapa Kajiado imekuwa mzuri kwa hii mvua, kwa sababu Ole Lenku amewacha kunipigia simu kuniuliza chakula. So I am very happy and I want to thank God for the good rains, because before the onset of the rains, huyu governor hakuwa anawacha nilale. Na huyu Ole Sunkuya, huyu mtu ya Kajiado West, mtu ya kulalamika, lakini halalamiki kwa ubaya. Akiona Wamasai hawana chakula ananisumbua sana. Pia anatake advantage kwa sababu bibi yangu kwake ni hapo Uaso, anatumia Pastor Dorcas kuniingiza kwa box. Asante sana. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo tumefika hapa kwa ibada ya shukurani, na vile moderator ulisema mambo ya Thanksgiving is biblical. Tangu Rais William Ruto achaguliwe, tumezunguka kaunti 29 tukisema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupatia ushindi. Kesho tutakuwa katika kaunti ya West Pokot, tukienda pale na Wakristo na wakaaji wa kaunti ya West Pokot kumwambia Mungu asante. This is the first time in the history of Kenya rais amechaguliwa, amerudi kwa every county kusema asante. It's the first time in the history of this country. Na kwa hivyo what you have done, PS Kimotho, to remember to come back home and thank God for his favor, for his kindness to you, you have done the right thing. Na mimi niseme pia nikiwa hapa Kajiado North na Kajiado, let me also take this opportunity kuambia wakaaji wa Kajiado kwa niaba ya Rais William Ruto na mimi, asanteni sana kwa maombi yenu na kura zenu. Nataka niseme asante. And I want to say it is the vote ambaye mlipatia Rais William Ruto na mimi, matunda yake imeanza kuonekana, na huyu Kimotho ni matunda ya maombi na kura zenu kwa Rais William Ruto. And it is true, I said in Kericho and I repeat. Na hii watu ya Azimio wakataka kunipigia kelele ya kwamba serikali is like a company. Na mimi sikusema Kenya ni kama kampuni, nilisema serikali. Serikali, a government is like a company. There is shareholding. Kuna wale who have invested a lot of shares. Kuna wale wameweka kidogo. Kuna wale wamekataa. Lakini wote ni Wakenya. So ndio tukasema kama wewe umeenda kupanda mahindi, ama wacha nipeane example ya ng'ombe kwa sababu niko Kajiado. Wewe uko na ng'ombe yako ya maziwa. Hiyo ng'ombe imezaliwa ikiwa njau, umeichunga vizuri, umepatia majani, umenunulia dairy meal, umepatia chumvi, umepeleka kwa malisho, umepatia maji, imezaa, imeanza kukamuliwa. Wewe unatakiwa kwanza ukuwe mtu ya kwanza kukamua hiyo ng'ombe na kukunywa maziwa. Na haiwezekani mtu ambaye alikuwa anakupigia kelele ukichunga hii ng'ombe na kusema hii ng'ombe ni ile ya kienyeji, hakuna haja ya kushughulika naye, hii ng'ombe ni bure, hawezi toa maziwa, hii ng'ombe hata iko na jicho moja, wachana naye, unapoteza wakati. Saa ile ng'ombe imezaa imetoa maziwa, ako pale mbele kuliko hata akuja na kikombe, amekuja na sufuria, anataka atolewe maziwa. Mimi nikasema hiyo haiwezekani. Nikasema yule mwenye hii ng'ombe na kuichunga na kuitunza, kwanza akamue maziwa, yeye na watoto yake wakunywe, ile itabaki aitie majirani. Hata yule alikuwa anapiga kelele anasema hii ng'ombe ni bure na haiwezekani, kama kunayo imebaki pia apewe, kama hakuna imebaki atembee. Si iko namna hiyo? So tunasema watu ya Kajiado hapa mliinvest kwa serikali ya William Ruto, ndio mumepata Katoo Ole Metito kama Controller of State House, ambaye ndio ako pale na kifunguo ya Ikulu, ndio mwenye kufunga na kufungua. Akisema huwezi ingia, basi mambo yako imeharibika. Hata mimi ndio mwenye kunifungulia. Katoo kutoka Kajiado South. Kutoka North, huyu PS Kimotho. Because this is your government. Nyinyi mliamuka mapema. Mlikuwa mnaambiwa William Ruto hawezi, hafai. Mkasema hapana, hii mtu alikuwa anauza kuku, acha tujaribu yeye. Mkamuombea, mkampatia kura. Sasa mkivuna iko makosa? Iko makosa? Na bado mtavuna ingine, iko ingine mimi napanga tukiwa na rais. Na kwa hivyo tuseme ya kwamba watu ya Kajiado, we have many programs for this county. Hapa tulikuwa na rais yesterday kwa mambo ya barabara, na tukasema hata pale Mheshimiwa Tobiko aliuliza pale Twala pia tutaweka hiyo barabara iende mpaka hapo. Na tuko na program ya maji, tuko na mambo ya program ya sewage, ya Ngong, ya Ongata Rongai, ya Kiserian. Na kwa hivyo niseme juu ya ile viti mtapata, ya maana sana ni ile maendeleo itakuja katika hii Kajiado. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru nyinyi. Pia nataka niseme asante sana watu ya Kajiado North kwa huyu kijana anaitwa Onesmus Ngogoyo. Huyu kijana kuja hapa Ngogoyo. Mimi nilikuja hapa tukiwa na rais, tukamuuliza kwa heshima mumpatie huyu kijana nafasi. Mimi nikarudi mara mbili nikamuuliza kwa heshima, mkatuheshimu, mkakagua, mkaona anatosha, mkampatia kazi. Huyu kijana ameanza vizuri. Ameanza vizuri, na wewe Ngogoyo ukanyangie hapo. Na mnajua watu ya North, nyinyi mlisaidika sana na mkafaidika wakati ya Saitoti. Kwa sababu mlipopata Saitoti mkaamua ni sawa, hamkubadilisha yeye. Mlikaa na yeye karibu zaidi ya miaka 20. Because when you get a good leader, never experiment. Mnaweza kubadilisha kubadilisha, mnapata mtu ovyo. Huyu kijana vile ameanza ni kijana mdogo. Mimi naomba nyinyi kwa heshima mshikilie huyu kijana, mumsaidie. Na mimi hii kijana nikimwangalia ako na maono mbele. Na mimi kwa mipango yangu, mnajua mimi nalea hao vijana, ninawatayarisha mambo ya huko mbele. Katika wale vijana mimi nimeona, nimepiga darubini, ambaye nimeshika mkono, ninalea, naweka fertilizer kidogo na nini na kuongeza. Huyu Ngogoyo ako one of them. Na hivyo mimi nitafanya yangu, nyinyi mumuombee na mumshikilie. Kaa chini Bwana Ngogoyo. Kwa hivyo mumeuliza mambo, several things. I can respond to one of them or two. Mambo moderator mumeuliza, ni kweli kanisa imeuliza, na sisi ni wacha Mungu, ni Wakristo, and we don't argue with the church. Once the church has said, the matter is as good as done. Wameuliza pale katika Ololua Primary kwa barabara 4.8 kilometers, na tena mkanigusa sana, mlijua pahali ya kunigusa. Mkasema hapo kulikuwa na detention camp, Mau Mau waliko hapo. Na mnajua mimi unajua wazazi wangu walikuwa msituni, my father and my mother, they were there, wakapigania uhuru, wakatoka bure. Ile wazungu walikuja weusi wakachukua mashamba yote, wakachukua kila kitu, watu ya Mau Mau wakawachwa bure. My father, my mother wamekufa bila chochote. Ile kidogo wangepata, mimi ndio sasa najaribu kusanya sanya. Sasa hao watu ya Mau Mau lazima pia tuwatafutie dignity kidogo. Na kwa hivyo hiyo barabara Ngogoyo utakuja tupange, tuweke kwa budget ya mwaka huu nakuja, alafu hiyo barabara tutajengea nyinyi, sio? Tumekubaliana? Alafu pia ningetaka nitangaze hapa Kemuka tuko na substation ya Kenya Power tunajenga ya karibu 4.3 billion, kwa sababu tuko na matatizo ya umeme hapa Ngong Town, Kiserian, Ongata Rongai na pia Karen pahali mimi naishi. Sistima ina shida ikipotea usiku. So hiyo kazi ni 96%. Mwezi ya 7 tutakuja na rais kuifungua, alafu mtapata umeme bila matatizo usiku na mchana. Pia tukiwa hapo tuko na maneno ya hizo shule mbili, Ololua Primary na hii Ngong Township. Huyu mheshimiwa Ngogoyo analia tusaidie mambo ya junior secondary school kwa sababu amelemewa kidogo. So serikali itasaidia hizo shule mbili, na Ololua Primary School tutapeana 3 million na Township 3 million, ndio muweze kumaliza hiyo kazi ambaye iko. Mambo ya sewage nimesema itakuja. Sasa Ngogoyo anasema hapo kwa library iko mahustlers hapo wamekwama, ya kwamba wanakuwa displaced, wangetaka tuwasaidie kustabilize hawa. So Ngogoyo, kwa hiyo mahustlers, I'll give you 500,000 wapange ndio waweze kuendelea na mambo yao. Pia ningetaka nichukue nafasi hii niseme ya kwamba mmesikia rais na mimi tumeanza vita ya kupigana na madawa ya kulevya na pombe haramu. Muko na habari hamuna habari? Muko na habari? Tumeanza pale mkoa wa Kati kwa sababu ndio kulikuwa kubaya sana. Lakini hata hapa si kuzuri. Jana tukiwa Rongai na rais, na kulikuwa saa 4, kulikuwa na vijana walevi. Kulikuwa na wengine ukiangalia macho unaona kuna kitu wamevuta na ni sawa. I want to say this, the county commissioner, the county commander, you listen to me properly. You listen to me properly. These are the instructions from government. And it's good I tell you. Drugs and chiefs will not exist in the same location. One has to give way. Either we have drugs or we have the chief. And because drugs cannot make a decision, the decision is with the chief. It is the chief who will decide whether he wants to stay in the location or he wants drugs to stay. Tumekubaliana? Hawa watu yote wanauza madawa, chifu anajua. Hawa watu yote wanauza madawa, OCS anajua. Hawa watu yote wanauza pombe haramu, chief na OCS wanajua. So, Bwana County Commissioner, you convene your security committee on Monday and you map out an operation order for this county of Kajiado. And you call your chiefs and assistant chiefs and tell them. They give you and your committee the list of all the people who are selling drugs in this county. They give you the list of all the people wanauza ile pombe inaharibu watoto wetu. Once machiefs wamekupatia, wakae kando. Wewe na kamati yako mfanye kazi. Tomorrow is Monday. No, the Monday the next day. Itakuwa tariki ngapi? Tariki 1. So Bwana County Commissioner, on the 14th of May, Ukuje unione ofisi, uniambie umemaliza pombe na bangi katika Kajiado. Please sit down. Na mimi nataka niseme kitu kimoja. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Kwa hii maneno ya madawa ya kulevya na pombe haramu inatumalizia watoto, mimi na Rais William Ruto hatucheki na mtu. We are willing to sack 50% of the chiefs, they go home. We are willing. We have said there is no OCS we are going to transfer. We are not going to transfer a problem from one police station to another. If an OCS cannot deal with the drugs and illicit brews, ataenda nyumbani. Na sisi tuko na vijana ya kutosha ya kufanya kazi. Si vijana muko ya kufanya hii kazi ya polisi? Si wasichana muko? These are the instructions from President William Ruto I am communicating here in Kajiado. The president and I cannot sit back and watch as an entire generation is wiped out by drugs and illicit brews. It cannot happen, it will not happen. Na hiyo mimi nimezungumza within 14 days. If it does not happen, we'll take action appropriately. Ndio we can make progress. Tukitoka hapo, nimesikia watu ya Taita Taveta, watu ya Mandera, mnalia mambo ya shares yenu iko kidogo. Na watu ya Jubilee, it is true. Mimi ndio mtu anapanga maneno ya shares kwa serikali ya William Ruto. Ninakuanga naye hapa kwa mfuko. Rais akisema nataka tuangalie fulani, nasema ngoja kidogo rais, narudi kwa mfuko, naangalia shares, tunakubaliana. We want you to be shareholders. So we are going to open up the share market in 2027. Nyinyi mkuje kwa soko, mchukue ile hisa mnataka. Si iko namna hiyo? Tutafungua shares yetu in 2027. It will be open. Watu ya Taita Taveta mkuje mchukue zile shares zote mnataka. Watu ya Mandera mchukue shares zile mnataka. Tukimaliza uchaguzi nikuje tena na calculator niweke mawe mpya tuhesabu. Then kutoka hapo tupangane. Lakini kwa mambo ya maendeleo hakuna shares. Shares ni appointments. Appointments. Mawaziri, makatibu, parastatal, hiyo ni ya shares. Lakini maendeleo kila mtu Kenya, kwa sababu kila mtu nalipa kodi, atapata haki yake. And we want to tell these Azimio fellows, walikuwa wanapigia Rais William Ruto kelele ati ya kwamba anapeana viti kwao na kwetu na wapi. Sasa huyu amepewa jana na tumeapisha leo kuwa mkuu ya majeshi, anatoka kwa William Ruto nyumbani? Anatoka kwetu? Si anatoka kwa ile mzee ya maandamano? Si ndiye ametoka? Because the president is saying this is our country and every Kenyan who is qualified should be given an opportunity to serve. The general who has been given to be the chief of defense forces, General Ogolla, is because he is a professional soldier and he is qualified for that position. Despite the fact that the people of Luo Nyanza did not vote for us, the most sensitive docket in the country's security system has been given to the people of Luo Nyanza. The PS Interior amepeanwa huko. And that means President William Ruto and his government have no problem whatsoever with the people of Luo Nyanza. Shida yetu ni mtu mmoja huko, mzee ya kitendawili. But we have no problem with the community. That is why from there tumepeana Chief of Defense Forces from Luo Nyanza. That is why the PS Interior is from there. That is why we PS wa Trade, he is from there. Juzi tumepeana Chief Administrative Secretary watatu. The people of Luo Nyanza are part of Kenya and they must be involved in the management of the affairs of this country. What we ask Bwana Kitendawili, please Stop profiling your community. Stop profiling your community negatively. Wacha kupeleka jamii mambo ya kupiga mawe na kuharibu mali ya watu. Wewe ongoza jamii yako kwa maendeleo. And we are challenging you to do what President William Ruto has done. President William Ruto have taken people from Luo Nyanza and given them responsibilities in his government because the Luo Nyanza people are a responsible community. Wewe mzee, wacha kupeleka jamii yako ya kwamba hii maandamano it is only in Kisumu and Kibra and Babadogo. The rest of the country is not there. Why are you profiling a whole community that has supported you and your father for six decades? Hii watu ya Luo Nyanza wameunga baba yako mkono na wewe miaka 60. Wewe unawapeleka kuharibu mali ya watu, kutupa mawe. Naye Rais William Ruto anasema hapana, hapana, tumia hii watu vibaya. Amechukua mmoja wao amempatia Chief of Defense Forces. Amechukua mmoja wao amempatia PS Interior. Amechukua wengine watatu amewapatia manaibu ya waziri. Wengine ameweka kwa parastatal. The president has set an example for you, Bwana Maandamano. Can you lead your community into responsible building of the nation? Stop using your community to throw stones. Stop using your community to destroy property. Stop using your community to cause trouble and violence. Let the people of Luo Nyanza be free to participate in development like the rest of Kenya. That is our plea to you, Bwana Kitendawili. Na mimi niseme nikimalizia, nimeona jana pale Kibra, kazi yenu ni kutukana William Ruto na mimi. Nyinyi muendelee kutukana sisi. Sasa mlisema Rais Ruto ni mwizi. Mlitukana yeye miaka 10. Wakenya wakasema si mwizi, huyu ni rais, wakamchagua. Mlitoka hapo mkaniita mwizi, mkaniwekelea makesi, mkanipeleka kotini. Mwishowe polisi nasema tulilazimishwa. Sisi hata mkitukana sisi kutoka asubuhi mpaka jioni hakuna shida. Muendelee. Hata mtafute ma speakers more powerful kuliko hiyo ya jana. Mtukane sisi, lakini mali ya Mkenya msiguse. Hiyo tu. Nituraiguithania andu aitu. Mahutie kindu kia mundu. Na merwo mukungi akorire u? Mukungi akorire u? Na waica keheri ri, no waica ki? Keruti. Tuesday no marauga ni magathiĩ barabara meke ũrĩa makwenda. No. No. Matikahutie kĩndũ gĩa kĩ? Kĩa mũndũ. Mamenye gũcaria indo kwĩ ruo. Tunaambia hao mzee ya kitendawili, ndio hii watu ya magazeti msikie, mnajifanya msikie Kikuyu. Mimi nasema namna hii. Hawa watu watukane William Ruto kutoka asubuhi mpaka jioni. Watukane mimi kutoka asubuhi mpaka jioni, there is no problem. Waende kwa street wapige kelele, there is no problem. Lakini wasijaribu kuharibu mali ya Mkenya. Wasijaribu kuibia Wakenya mali yao. Na sisi tuko tayari. Nimesikia hiyo mzee akisema jana, oh, Ruto aliniogopa ndio ananiita my brother. Ruto hakuita wewe my brother kwa sababu ati anakuogopa. Alikuwa anasema wewe pia ni Mkenya. Na hata watu wale wezi wako under William Ruto. Wachawi wako under William Ruto. Ile wamefungwa Kamiti wako under William Ruto. Hata wewe Raila Odinga uko under William Ruto. So yeye alikuwa na kuongelesha akifikiria umebadilika. Because siku umetumana kwetu, siku tulikuambia huwezi ingia town, na tukaonana na wewe tukakurudisha Kibra. Ulitumana, ukatumana kwa Rais William Ruto. Ukasema, oh rais, maneno ya maandamano mimi nawacha, nitafutie kamwanya niondokee. Rais kwa sababu ni muungwana, ni Mkristo, ni mcha Mungu, akasema sawa, kama hii mzee amefika mwisho ni sawa. Ukasema mnataka kwenda kuongea bunge. Rais akakubali. Na mimi nikakubaliana na rais. Sasa umeamua utarudi kwa streets. Hakuna shida. Si barabara ziko tu, hakuna pahali zimeenda. Watu ya kukabiliana na wewe wako, hakuna pahali wameenda. There's no problem. So wewe usiende kusema ati The president was just magnanimous. First, you are senior citizen, you are an old man. You are 80 plus. Rais anakuongelesha mzuri kwa sababu alikuwa anafikiria umebadilisha tabia zako. Lakini mimi nilikuwa nimemwambia rais, mtu hawezi badilika. I had told him. Mimi nilikuwa nimemwambia. Leo hii mtu tunamjua tangu zamani. Na tulimwambia Rais Uhuru Kenyatta, this man cannot change. Hii ni mtu ya fujo. Hii ni mtu ambaye ametumia fujo to get where he wants. Raila Odinga has a history of using violence to get into government. In 1982 alifanya mapinduzi, watu wakauawa akitaka kuingia kwa serikali kupitia umwagaji wa damu. In 1997 akatoa fujo, Moi akamleta kwa serikali. 2007 akatoa fujo, Kibaki akamleta kwa serikali ya nusu mkate. Mwaka wa 27 akauzia Uhuru woga, naye Uhuru akanunua, akaletwa kwa handshake. Sasa wewe mzee kitendawili, wewe unafikiria William Ruto ni mtoto ya Serelak? Ati ya kumuzia uoga? William Ruto ni chuma ya zamani. I want to say from Kajiado today, Bwana Kitendawili, Bwana Maandamano, there will be no handshake. And I want to tell you today from here, you are not going to join the government through blackmail and through violence. Kama unataka kuwa rais wa Kenya, ungoje 2027. Uende kwa Wakenya, uambie umebadilika, umewacha uchawi na umewacha vujo, wakuchague kama hakutachagua. Lakini wewe kujaribu ati kutuuzia sisi woga, ati uingie kwa serikali, haiwezekani. Na rais ameongea jana, amekuambia enough is enough. And I want to say from here, sisi sasa hakuna mtu tutataka mchezo na yeye. Wewe ukicheza na mali ya Kenya na ya Wakenya, serikali iko. Bwana Kitendawili, wewe enda Tuesday, tembea town, piga kelele, weka sufuria kwa kichwa, whatever you want to do, ukimaliza uende nyumbani. Lakini mambo ya kuuzia rais uoga, mambo ya kulete fujo kwa town haitawezekana. Na mimi Tuesday saa 11 nitakuwa ofisi asubuhi, ndio tuangalie vile maneno naendelea, tukiangalia angalia. Si mnataka niamke mapema? Mnataka tukubalie mzee haribu mali yetu? Haiwezekani. And I want to tell these Azimio people, the fact that the president is a gentleman, he is a Christian, he is a humble man, he gave you a hand of friendship, he extended to you magnanimity and asked you to go to parliament and discuss whatever issues are disturbing you. Please don't mistake that for weakness. It isn't. Na mimi sasa ningetaka nimalizie hapo kwa sababu nitaka niseme hiyo. Sikutaka, ningetaka nizungumze nikiwa hapo ndio wajue na wasikie. Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ? Mũrĩ o kuo andũ aitũ? Mũrĩ o kuo? Andũ aitũ ma, eh? Nĩ mwatwĩkire wega. Eh? Kwanza niĩ mũramenya ndarĩ handũ haceke. Andũ a nyũmba itũ handũ ha William Ruto na niĩ kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa na kura cianyu nĩcio ciahe mwanake ũyũ gĩtĩ ũyũ ũgwĩtwo Kimotho. President nĩekĩte wega. Mũthiĩ na mbere na kũhoera William Ruto, mũikare na atongoria aya anyu na nĩ mũgũikara wega. Nikimalizia nipongeze huyu Governor Ole Lenku kwa kukubali ya kwamba uchaguzi uliisha, na hata kama ulichaguliwa kwa Azimio, wewe umekataa hiyo ujinga ya maandamano na kuweka sufuria kwa kichwa. Bwana Lenku, kama wewe ungechanganyikiwa, hii watu ya Kajiado wakuone na sufuria kwa kichwa akisema nini? Kwa hivyo mimi nakupongeza, napongeza governor wa Isiolo, wa huyu wa Taita Taveta, because governor also have governments to run. Huyu mzee hana serikali ya kuongoza. Sasa wewe governor ukiwacha serikali yako unafuata mtu wako kwa street, hana kazi ya kufanya, ako na sufuria kwa kichwa. Sasa na wewe uko na serikali, wale watu walikuchagua wakikuona na sufuria kwa kichwa watasema nini?
Na tungetaka pia hii wazee waheshimu wa mama wetu. Hii sufuria za kina mama mnauliza nini? Simwache wamama atupikie chakula. Sasa mnasumbua kina mama. Kama kuna moja yetu huko ametoka Nyandarua, amebeba sufuria yote ya bibi yake imeisha. Kwa sababu iko maandamano Jumatatu, anaenda na moja, inapotelea huko wakikimbizwa na tear gas. Anarudi Thursday anachukua ingine. Sasa bibi yake analalamika sufuria amemaliza kwa boma. Sasa si mnajua hata mimi niko na mtu yangu nilitoa hapa Masaini. Nimuoneshe mtu yangu. Na unajua nilitoa hapa. Si ndio? Kuja hapa mama Masai. Si mnaona niko na Masai yangu? Huyu mama ni mtu ya hapa. Zamani alilelewa huko Loitoktok. Yako na boma hapa Uaso. Kama ni zamani ile siku tulikuwa mkikosana mama unafukuza yeye anaenda nyumbani. Ningemwambia aende Uaso aletwe na wazee ya Uaso. Lakini sasa tumebadilika, hatufukuzi wa mama. Kama iko maneno tunaita pastor, tunazungumza, tunaelewana. Nyinyi mnafanyanga namna hiyo ama mnawafukuza? Ni mambo kama ni zamani tukosane kidogo, Uaso ndio kwao. Wazee ya Uaso huko hapa. Sasa nyinyi mko na bahati sasa, kama iko maneno tutaongea na mapasta. Sasa huyu mama ako na boma hapo Uaso, anapenda hapa, ako na wamama wajane, anatunza pale Kisaju, na ananilete hapa Kajiado sana. Na anapenda watu ya Kajiado, hasa mama wajane na watoto yatima. Na ananivuruta hapa sana. Pia sisi tuko na mali kidogo hapa Kajiado, kwa hivyo tukitafuta maendeleo pia tunajitafutia. Hii mambo ya stima pia inatuumiza. So wewe governor, nikisema wewe ni wetu, wewe ni wetu. Lakini ma license tupunguzie kidogo, unatulipisha kali. Si lazima tujitetee. Sasa huyu pastor amsalimie. Si jambo.
Bwana asifiwe. Thank you, Your Excellency, na watu wetu wa Kajiado. Our governor, we salute you for keeping people together. I have very many widows around here. I have many, kuna watoto yatima na wajane, wajane ambao naangalia hapa Uaso, Saigeri, Kisaju, na kwa hivyo saa ile kuna that unity inaonyesha sisi tumekomaa, na kwa hivyo ningetaka kupongeza our brother Kimotho. Thank you so much. Unaona sasa ukisikia watu wakiongea na kukubali umefanya kazi, saa ile umekaa, si watu wengi huwa anafanya hivyo. Watu wanasemanga ulifanya, lakini wanasema unafanya. Uendelee kufanya kazi na tushikilie mambo ya mazigara ndio tuweze kuboresha maisha ya Wakenya. Na mama wa Kimotho, thank you very much, a dear wife. Kazi ya bibi ni kushikilia bwana wake na kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Kwa hivyo ninamuona vile anacheka hivyo na vile amekaa sawa sawa, na ninaona hata wewe uko sawa sawa. Mungu akubariki na Mungu abariki kaunti yetu ya Kajiado.
Asante sana. Thank you. Nikimalizia mimi nataka kushukuru viongozi. Nataka nishukuru viongozi wa Kajiado kwa kuweka amani na utengamano. Kajiado is a cosmopolitan county, and let all those of us who live in Kajiado live peacefully bila kufikiria mambo ya ukabila. And governor and the senator, the women rep and the MPs, MCAs, please continue putting us together as the people of Kajiado, irrespective of our ethnic background. Na pia rais hapa kwa Maa community alipeana cabinet secretary, the first woman to be a minister in Maa community ni huyu Soipan Tuya. And Soipan, I want to thank you. What you have done, you have opened the doors For women leadership because you have performed very well. Endelea setting the bar. Na pia sasa nauliza wazee pia, kama huyu amepewa kazi ya waziri na rais na anaendelea, hata nyinyi wazee mkubali uongozi wa akina mama. And I think the minister, you are setting a good example that even women can provide leadership, so that those old traditions where we had a problem kidogo ya kwamba wamama hawezi ongoza, through your performance and setting the bar very high, you'll have vindicated all the other women ndio waweze kupewa nafasi waweze kuendelea. Please sit down. So thank you very much. Asanteni sana. Alafu mzee ni wa kanisa ya PCEA na mama, because we want to appreciate the church, ile kanisa ambaye mzee na mama wanasoma. Hiyo kanisa nitapeana shilingi milioni 1 ya maendeleo ya hiyo kanisa to appreciate.